Mtu uvalue idea ya mtu.
Potential haimaanishi kwamba unaweza fanya kila kitu pia.
Kumbe unapenda zako kwamba ground floor, kumbe ground floor huko ndo dola 300,000 na ngapi huko.
Wewe unatafuta bando kwa tochi.
Uende kwenye partnership na deal ukafikiri kwamba you want to win you.
Mwenzako kuna kona nyingi. Mimi mzaramu babu, nataka kupiga story hapo ba. My friend Zainab.
Tell me, talk to me.
Mtu akikwambia who's Zainab?
Ehe. Zainab ni kwa wengi kwanza. Zainab ni dada.
Yeah.
Okay.
Yes, Zainab ni mama.
Okay.
Zainab ni mdada mfanyabiashara ambaye anadili zaidi na uuzaji wa nyumba.
Okay.
Ehe.
Mbona mambo ya junction?
Hapo kwenye kuwekeza.
Ndugu yangu tununue nyumba.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Ehe, anauza nyumba, anapangisha na pia anafanya management.
Right.
Okay, management in a which way?
Yes. Management kwa mfano wewe sasa hivi unakaa zako Kibaigwa, umenunua Dar es Salaam.
Right. Right.
Okay.
Haitakiwi unakuja, unaondoka, unakuja, hapana. Mtu kama mimi nipo kusimamia kwa niaba yako na manage
Okay.
Right.
your house ambayo nakuwa nakusaidia kukusanya rent, kuangalia matatizo ya wateja, yani chochote ambacho ulikuwa unafanya mimi nafanya kwa niaba.
Right.
Kwa nafanya management.
Okay.
Yeah.
Naipenda hiyo. Bana, siku hizi duniani kuna makazi fulani hivi.
Yeah.
Zamani yani uko sijui dokta sijui nini mwalimu sijui nini. Yani siku hizi mtu anakumanejia nyumba.
Yeah.
Kabisa.
Sasa hivi unaweza kuwa mtu zamani ukopo mtu ana kiwanja bado ndo kama uko Kibaigwa.
Yeah.
Baba yani kwanza iko kiwanja anaweza akafika miaka 6 hajaenda kukiona.
Ndio.
Paka mwisho wa siku anakuja kuambia bwana mbona kilichukuliwaga sijui na ardhi.
Kwa sababu hujafanya nini,
Kwa sababu hujafanya chochote. Yani mwisho wa siku pale kupo ndo sehemu ya nyoka kukaa eneo lako.
Yeah.
Okay. I love that. That's nice.
Yeah.
Really nice. My brother, vipi wewe uko upande wako? Who's Noel?
Kwenye who's not? Business. Business, tech, unaona music, entrepreneur.
Nice.
So nipo kwenye dunia hiyo. Sana sana mimi niko driving sana na biashara. Unaona biashara, lakini biashara zangu zimejigawa.
Okay.
Kuna entertainment, lakini pia kuna tech. Huko ndo niko sana.
Okay.
Yeah. Yes.
Nyinyi ni nani nje ya michongo mnaoifanya?
Yes. Yes.
Ladies first.
Of course, ningeshangaa ungeenda pale first. Yeah.
Hata sisi ma gentlemen hapa ndugu yangu ongo.
Yeah.
Nje ya michongo tunayoifanya, mimi nje ya Kokuwa Real Estate, eh? Ni mimi nafanya nini nje ya hapo? Maana ni mtu mwingi sana, niko sehemu nyingi nyingi.
Woyo.
Ehe. Nje ni mfanyabiashara wa aina nyingine. Yani like nafanya mapazia.
Okay.
Nje, hiyo sasa sio real estate hapo.
Okay.
Hapo niko tu kuna shona mapazia, naweza nikaja wewe unataka nikushauri, mshauri mzuri tu.
Okay.
Ehe, na hivi karibuni nitakuwa mwalimu kwa lugha nzuri ya kuweka.
Yeah. Yeah, of course.
Mwalimu, nataka kuanza, sio nataka, nishaanza, Noeli anajua.
Yeah. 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 Yeah.
Tumeanza na tunafundisha vijana jinsi ya kusave na kujenga. Kwa hiyo ni ualimu, ehe.
Kusave na kujenga.
Yes.
Hilo somo gumu kwa vijana.
Yeah.
Siku hizi vijana bwana, ukiwapa milioni 20 hapa.
Mm-hmm.
Bwana, nunua kiwanja, nunua zako kiji crown.
Yeah.
Ah! Kijana lazima adondoke kwenye crown mjomba, avimbe pale. Anakuambia bwana, unajua ile ni brand ile, ukidondoka same meeting, hiyo unaizungumziaje hapo?
Yeah. Kwa kweli huwa sipendelei kabisa, samahani vijana, sipendelei kwa sababu
Lakini ndo anajibrand, ndo yeye anaamini akiwa na gari kali, akienda kwenye deal anapata hiyo deal.
Ni kweli baada ya pale natakiwa utafute kiwanja upark uweze kulala kwenye brand, au sio? Ina make sense kweli?
Yep.
I make sense kwa sababu ushatoka tayari, ushajibrand, mjini ushazunguka na clown, au sio? Huna pa kulala. Au ehe.
Tunapanga.
Hapo sasa umenirudisha kwenye kupanga. Unapanga, lakini maisha ni kupanga na si kupangiwa.
Mm-hmm.
Inatakiwa uwe na plan. Kwa mfano, wewe unapanga, labda nachukulia mimi zamani nilikuwa nimepanga zangu huko Kigogo labda nasemea.
Yeah.
Umepanga, unaingia ndani. Si unajua Uswahilini kwetu, unaingia ndani, labda una jumba kule, parking mpaka kwa mjumbe au zile nani parking za CCM.
Za sehemu, uwanjani.
Eh, na nakumbusha ujue kwamba najua hivyo vitu. Unapaki kule. Parking unalipa kwa wiki, kwa wiki, wengine kwa mwezi, 15,000, elfu ngapi. Tukiipiga hesabu kwa mwaka ni nyingi, au sio? Kuna saa nyinginewe wanasema jikune unapofikia. Ndio maana hiyo ndo tunarudi pale pale, tunabidi tufundishane. Tunaweza tukataka kujibrand, lakini tunaangalia kwanza. Tunaangalia kwanza, sababu sasa hivi kila mtu anakimbilia kununua gari, lakini saa ingine hadi kodi inamshinda. Gari yenyewe ni kama mtoto, eh?
Sawa sawa.
Eh, gari kama mtoto inahitaji mafuta yale ya kila siku na yenyewe.
Kama mtoto ni kama mwanamke, anahitaji matunzo.
Yes, Hujapigia hesabu ya mafuta, eh? Umekimbilia Crown, labda umenunua, labda mshikaji wako anauza, nipe milioni 15 nini, unayo hapo kwenye akaunti papa, umechukua. Umesahau kwamba kuna yale mafuta ya daily ili ufike kwenye hiyo kujibrand kule unakoenda, au sio?
Service.
E, na kule unaenda labda umepewa tangazo tuchukulie, labda utapewa labda laki 50,000 kwa kwenye mafuta, hujala, hujafanya nini, umenielewa, eh? Kuna parking kwa mjumbe kule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuangalie kwanza, tuvipe kipaumbele.
Okay. Penda hiyo. Vipi upande wako kwa my brother, wewe nani nje michongo yako?
Mi nadhani mi niko obsessed sana kwenye kuinvest.
Invest, eh?
Yes, wote naingia directly kwenye kuinvest. Kwa mfano mwaka jana 2025, shopping nimefanya kama mara mbili tu. Nimesahau hata kufanya shopping, honestly speaking. Nakwambia hivyo. Of course nilikuwa na stock ya nguo, lakini nilikuwa nimeona sababu za kufanya hivyo. Watu wangu wote kwanza wananizunguka. Topic ambao wanaoiongelea kila siku, unaangalia biashara zako zinaendaje, unaziongezeaje value. Mfano, tuna invest kwenye mifumo ya tech. Kuna kampuni moja ambayo tunaita Unix AI. I think kwenye startup mwaka jana ifanya vizuri sana na boom, AI ilivyokuja mwaka jana ndo ilikuwa limetrend sana, right?
Sasa.
Na si ndo ilikuwa mwaka wetu, kwa sababu tumeanza 2018, 19, ilikuwa AI ilikuwa bado haijakuwa strong sana.
Bado haijakuwa strong, yeah.
Nakumbuka tulitengeneza one device. Nitakuja kwa nini tuna invest sana. Yani unaona kabisa kuna sababu ya kuinvest. Hata magari nini ufikirii tena. Tulitengeneza device kwa ajili ya kusave mipunga hii au mazao ambayo yanaliwa na ndege shambani. Umeona, eh?
Okay. Mambo hayo.
Kwa sababu kuna njia nyingi za kuzuia hizi ndege wasile labda mtama, mahindi, mpunga. Mimi nimetoka kwenye background ambayo
Nzige unaweza ukazuia nzige?
Au-
Wanazuilika?
Nitakuja huko. Kuna njia mbili.
Sawa.
Kuna moja traditional ambao wazazi wetu wote wameitumia, wanapiga kelele mashambani. Unasikia, ushasikia watu kuhamia, right?
Eh.
Wanapiga kelele shambani au sometimes wanatengeneza zile cross kama misalaba ili ndege waogope.
Sasa mtoto wa mjini ataelewa wapi hapo?
Neti.
Changanya, eh.
Kwa ile pale ndege alikuwa anajua yule ni mtu au?
Yeah.
Eh.
Okay.
Saa nyingine unatengeneza kama udongo ambao unakuwa kama jiwe yani. Anakaa mtu kwenye kibanda chake wanaita kichanja. Wanarusha kwa ndege wakifika kwenye mashamba. Kuna ndege wengi sana ambao ni noma, wakifika wanamaliza kila kitu dakika 2. Sasa unakuta mkulima ambaye labda ameweka eka yake labda moja, si ndio? Ategemea labda sijui sasa hivi gunia ngapi zinaweza kutoka, kuna mbolea, kuna nini, teknolojia imeenda mbali sana. Labda anaweza kutegemea labda gunia 10, right? Na wale kwelea kwelea ni noma zaidi, wakija wanaweza kamaliza hata gunia 5. Yani bado hujadondoka dondoka wakati wa kuvuna, anaweza akatoka hata na gunia 4. Natolea tu mfano, sio kama exactly number.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili kuepuka hiyo, kuna watu ambao wanaweza wanafanya large scale, wanatumia chemical. Umeona, akifika ndege wanakufa, wanafanya, wanapuliza, whatever. Sasa watu ambao wana hela, labda kuna solution ambayo ya watu hawa wadogo wadogo, small scale farmers ambao wana nusu eka, eka moja, nao ndio wako wengi ujue.
Eh, sana.
Na sekta ya agriculture I think ndio inaongoza kwa Tanzania. So kwa kipindi kile ile device ilikuwa ina detect sauti zao, wanakuwa tuna kilimoto kibonyeza hivi, kuna vitu fulani tunaviweka pale, ndege akisikia tu mionzi sijui nini na nini, wanakimbia kwa tumia solar and everything, kwa sababu mashambani kule hamna umeme, kwa hiyo ni kasola fulani hivi, ka device fulani. But by that time tulikuwa tunashindwa kudevelop zaidi kwa sababu mambo ya tech kidogo technical, lakini hivyo ingia AI 2025, hata ile teknolojia tulikuwa tumefanya kipindi kile yani iko 100 times more tulivyo, yani hii ambayo tumeifanya sasa hivi iko 100 times more.
Kwa sababu ile kipindi kile ilikuwa kidogo iko old school. AI imesaidia kwenye detection hizi, umeona, kufanya analysis na kila kitu yani.
Imesaidia.
Unaona? So wakati nimeona kwamba kipindi kile tunaweza kasave labda tani labda milioni 100 kwa mwaka, si ndio? Lakini kupitia AI unaweza ukasave zaidi ya hapo, hata tani milioni 500 unaweza kasave hivyo kwa sababu uwezo, ile power ya kudetect, ya kufanya vitu kama hivyo. So once niona vile ndio vitu ambavyo una invest sasa. Ukipata fedha uweze ukafikiria kwamba nikanunue sijui kitu fulani kingine tofauti na kuinvest pale ili uweze kusave more tons, upate more revenue ambao unaweza kununua G-Wagon, whatever. Mimi siwezi fanya hivi vitu kwa sasa. Yeah.
Inshallah.
Hey, amen.
So ni vitu kama hivyo, mimi naona kama kila kitu kinachoingia nakiweka kwenye investment. Kila kitu imekuwa addicted mpaka yani naona kama hii mbona kama inanichukua sana. Umeona, kwa sababu ni sacrifice, sio kitu cha kawaida kwamba mtu anaweza kuamka asubuhi au ukaamua tu uchukue fedha ukaingiza kwenye biashara. It's sacrifice, Yeah.
Mtu mwingine anataka apige zake dorime mjini. Tambe kidogo.
Taa zije nyingi na jina Big Zad Noeli. Utaki hiyo?
Sasa mi pia nikiingia club kuna event ya msanii. Yes, lakini unless otherwise nikifika mule nishai kuingia club nikasinzia.
Aya.
Yeah, Yeah.
Na ule mziki wote? Ah, Noeli.
Kabisa.
Ah.
Nakutania.
Noeli wala utaniua bana.
Mwenyewe sikubali na
Wewe ulale.
Kwa sababu gani nikwambia nilisinzia? Ilikuwa South Africa. Kuna hao jamaa wao hawalali yani. Umeona? Yani wakafikia sijui wanakuoje, lakini asubuhi mnaamka mnafanya kazi, meetings, meetings after meetings. Ikifika saa 12 mnarudi nyumbani mnapumzika, saa 3 wanaanza kuingia klabu moja baada ya nyingine mpaka asubuhi saa 1 mnaamka tena mnafanya kitu kingine. So mimi ile kidogo ilikuwa naona da, sasa hapa nitapata muda gani wa kuarrange hizi proposals za kesho? Huyo huyo jamaa tumeenda kwenye meeting moja, tuna pitch kampuni kwamba sisi tunafanya 1 2 3 4 6. Hii kampuni inatengeneza train, hizi train za umeme. Okay. Huyo ndo jamaa ambaye amenipeleka hapo, lakini pia huyo huyo jamaa ndo yani usiku asubuhi, yani yuko busy na yani hamna kitu ambacho utamfanya umweleze labda bwana sikiza, kwa nini usipumzike sijui nini, yani yuko ana hiyo energy ya kwenda club na nini vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa nataka muda kidogo nifikirie kesho ni pitch nini. Unaona, kwa sababu vitu vyangu kidogo vinahitaji deep thinking kidogo. Sasa nimefika pale, jamaa wakawa wametoa profile yao, miradi wanaoifanya, vitu gani wanavyovifanya, vitu kama hivyo. Kumbe hata yeye mwenyewe alinipeleka alikuwa hajui wale jamaa kiundani, kiasi kwamba akaona zile namba zile, sijui zingine sijawahi kuzisikia, sijui trilioni 500 sijui tumeinvest kwenye nini, tumejenga mradi fulani huku, sijui ni nini.
Lazima usingizi ukate, bro.
Jamaa alinitext pale pale kwenye meeting wakati presentation inaendelea, akaniambia, "E bana, kwa nini tusiwaambie tujipange turudi tena? Naona kama kampuni yetu haifiti kwenye hii category yao. Mimi bwana naomba nitoke." Akatoka kwenda kwa reception. I mean, akaomba excuse akaondoka. Nikaona ile message nikamwambia huyu jamaa, huyu ndo jana alikuwa ananiambia nifanye nini sijui nini.
Noma sana.
Umeona? Mimi nikaiflip kwa sababu nilikuwa mimi unajua unaposafiri unavyoenda uko serious. Mimi nikaflip nika present kama ilivyo. Confidence, nilikuwa najua kabisa hapa kampuni yetu haifiti hata kidogo kwa kupata tenda zao, lakini nika present vizuri. At the end of the day waliona kabisa hii kampuni uwezo wake kidogo uko chini, lakini kwa sababu unaamini kwamba hichi kitu kinaweza kikafanyika, yani nyie mniamini tu hichi kitu naweza kikadeliver. Walikuja Tanzania, we close it.
Nice.
So hapo ni nani, siku zote wanasema confidence.
Yeah.
Yes.
Confidence bwana ni funguo. Kwa sababu na wewe pale ungekuwa umekuwa umeamini moja kwa moja kwamba hatutofit. Ungeambia unaona, nikwambie bro, kweli tukajipange. Saa ingine just vaa confidence. That's it.
That's it.
Amen.
Yes.
Kabisa kabisa. Nataka mniambie nyinyi mkitazama maisha yenu mnadhani mlipo ni kipindi gani kwa sasa kupambana, kujiponya, kukua au kujitambua upya, au mmeshatoboa ndugu zangu?
Hapo kwenye kutoboa sio kweli. Of course watu wa nje wanakuona, eh? Wanasema Noeli ametoboa, ah, Zainab wewe usimguse yule tajiri katoboa. Lakini mimi naona kama niko kwenye kukua.
Sasa.
Yes, level niliyopo ni kukua na kujitambua. Maana kuna kukua na kujitambua. Unaweza ukakua afu ukawa hujajitambua. Yes, so mimi niko kwenye hiyo level.
Nice.
Sijatoboa bado, lakini niko kwenye kujitambua na kukua zaidi. Yeah.
What about you, my brother?
Mi kuna mambo mawili matatu niko nayo sambamba naenda. Kuna watu ambao nazunguka nao kila siku ambao wamefanikiwa sana. Yeah. Kwa tunawaheshimu sana, tunaongea kila siku, before podcast tumeongea. Yeah, so wale watu lifestyle yao wanavyoishi kila siku ni kama vile unaweza kusema hao jamani kama system fulani, kama karoboti vile. Au sio binadamu wenzetu.
Hawachoki.
Hawachoki. Yeah, mtu anakupiga saa 9 usiku. Anakuambia, "Eh, bwana, naona siku hizi una hela nyingi sana. Nakupigia tu simu, naona kama upokei na nini." Mimi na mama yako tumeanza zamani sana. Mi bado naamka saa 10 usiku. Huyo jamaa anaamka saa 10 kila siku. Kila siku. Ana miaka almost 60 sasa hivi anaenda. Mimi naamka, najitahidi kidogo, lakini siamki saa 10 kila siku.
Kabisa.
Yani jamaa yuko high on life, yani yuko active vibaya mno. Sasa nikiangalia huyu jamaa
mpaka anafika 60s, yani
bado yuko hivyo hivyo, work ethic yake iko kwenye level ya juu. Kuna siku tulienda kwenye, naongea hivi na nitakwambia kwa nini naongea haya maneno. Hivyo vitu ndo vimeshape mimi kuwa kwamba okay, natakiwa mindset yako ibadilike, sio hivyo, direction yako sio hiyo, inabidi umove hivi, unataka kuwa mtu fulani, hii ndo direction. Unaona, kwenye cycle yao pia huwezi kuingia kama hujakuwa customized kwenye the way ambapo wanaishi kila siku. Mtu anaamka saa 10 usiku, unaona bana, mnaenda kwenye meetings, anakwambia bana, kama ni kidozi nistue. Saa 12 hivi nistue. Umeona bana, unaona kurupuka saa 12 ile, unaambia bana, ndio muda kuamka hivi. Ah, mimi niko kwenye lobby, mbona mimi muda mrefu nimeamka na kusubiri ujue. Ila hivyo ndo kipindi ambacho unakuwa sasa unakutana na watu vitu kama hivyo, labda unapenda unaenda sehemu kupitch proposal na nini, vitu kama hivyo. So unakuta sasa hiyo ni one side. Kuna another side ambayo kuna watu wanaishi maisha ambayo yako sijui miaka 20, 30 inayokuja mbele. Unajua hicho kitu? Yani mfano, kuna jamaa mmoja alikuwa anaenda UK kwenye meetings. Unaona bana, sisi tumeshafika eneo la tukio, yeye anakwambia bwana, sikiza, mimi nimestaki kidogo, nimeshindwa kufika, lakini yeye endeleeni. Sababu ni nini? Injini ya ndege yake imeharibika kidogo. Umeona, anapata stress kweli yani I said, natamani sana kufika. Sasa tukamwambia, kwani si ungeweza kupanda hata business class au first class tuwai, kwa sababu hichi kitu cha muhimu sana. Sisi kwetu iko cha muhimu sana. Watu wenye hela kidogo sometimes wana compromise vitu. So akaniambia bwana, sikiza, mimi na miaka kama 5 6 hivi sijawahi kupanda hata business class hata class hizo nani. Kwa hiyo hapa ina distress kwa sababu nataka nikifika hapo tu nimalize kitu chenu, niondoke, niende zangu Italy, sio kutoka hapo niende zangu wapi, kucheki investment zake, viwanda vyake na vitu kama hivyo. So nikasema ukiangalia vitu kama hivyo, sijui kama unaweza kupata usingizi hata siku mbili tatu. Kwa maana unaona kabisa da, kama ni kwenye dunia nyingine.
Anakwambia anaenda siku moja Ufaransa, siku nyingine Italy, siku nyingine, mjamaa akaenda Italy zunguke, zunguke.
Yani anakuja hata hicho kikao chenye mnachokiona kikubwa, yeye anakuja kuspend a few minutes tu. Anakuja kuspend a few minutes ili tumalize, alafu mimi niondoke niende sehemu nyingine.
Noma sana.
Kwa hiyo mindset yangu ina change kutokana na watu wanaozunguka, wanavyofanya na lifestyle wanavyofanya, discipline walikuwa nayo. Kijana mdogo, wanawake 10, 20, 30, sijui nini nini, mambo kibao kila saa hivi.
Ya, tunakwambia tunapeleka moto tu.
Mimi nakwambia hivyo vitu kwa starehe ni sawa, kwa sababu sawa, kwa sababu kama unafanya kwa starehe sawa, unafanya starehe, lakini kwenye kama unataka kuwa, kuna watu wanataka kuwa kubwa sana.
Sasa
Kuna the way ambavyo unatakiwa uwe.
Uwe.
Yes,
True, my brother. Ah, mafanikio yamewatambulisha duniani na nani aliwapa usaidizi wa kujitambua nyi wenyewe?
Nani amenitambulisha mimi jamani?
Ah, we ni one man army. Haipingwi.
No, kiukweli nataka niseme hapo kitu kimoja kwa vijana wenza, kwa Vijana, maana nishavuka tayari. Kwenye ujana.
Ah, bado kijana mwenzetu kabisa Zainab bado.
No, no, no. 40 already, yeah?
Eh?
I am 40.
Ah, sasa 40 siku hizi, 40 siku hizi is a new 30.
Kwa hiyo, no, kwenye vijana sipo tena. I know.
30 is a new 20.
I know, don't put it that way. Naona vijana sasa hivi mnataka kuweka hapa.
Oh, hiyo sasa je. Ah.
Kuna still.
No, ngoja nikwambie, unajua siku hizi hata vijana, yani mtu ana miaka 40 bado hata ajistress kuanza kuoa, sijui nini nini.
Nyinyi siku hizi tatizo sasa hivi nyinyi mnapenda mamama, kwa hiyo mnaona 40 kama tunalingana.
Hey,
Mtakoma nakwambia tangu nimeingia 40. Okay.
All right.
Unapenda hicho kisema?
Hapana.
Unapinga au?
Hapana.
Mimi kusema za ukweli hapa nilipofika. Zaidi ya familia.
Right.
Ehe. Nimejipush sana.
Yeah.
Sidhani kama kuna mtu atakuja hapo aseme nilikuwa najaribu kumvuta Zainab kusogea. Ila alhamdulillah, mi mwenyewe first and
Amen.
Yes.
then familia, kwa sababu moja, sisi wengine bwana, wazazi wamefariki kitambo.
Yeah.
Unalelewa pale, unalelewa pale, unauza mandazi. Unajua mtu akiniangalia hawezi kujua nimepita yote hayo.
Okay.
Yes, kwa hiyo nimeuza maandazi kwenye beseni, nimetembeza kama wale wanaotembeza kwenda sehemu moja kwenda nyingine. Tumeuza pilau sehemu za nani, kwenye unajua kuna
Watu wanaojenga au?
umetoka familia yangu nini? Kwa sababu bibi yangu pilau ilikuwa inauza kwenye wale kuna barabara wale kuna wazungu walikuwa wanatengeneza barabara wanaitwa Caspian.
Hapana. Lakini tu umeweza kuuza pilau, yani najuaga zile ndo anakopoge ni
Mnakumbuka? Sijui mnashawahi kusikia.
Yes, kampuni Caspian.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo wale walikuwa wakihama kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, wanahama na bibi yangu.
Yes.
Akihama kwa tunahama kama familia.
Yeah.
Kwa hiyo wakiwa wanatengeneza barabara Iringa, wanatengeneza sijui Mbeya, sijui hata elimu inakuwa ni ya kuungaunga.
Unga unga.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima usiseme kwamba usubiri mtu akushike mkono ndio uweze kujivuta kwenye maisha.
Okay.
Maisha nataka na wewe pia ujaribu kuangalia na uwe na imani. Ehe, kwa hiyo mimi ujiongeze.
Jiongeze.
Nimejiongeza sana mpaka unaniona hapa. Nitakuja kusimulia siku nyingine ilikuwaje, ikawaje, nikaenda kwa nani, nikafika vipi.
Yeah.
Lakini kusema za ukweli nimejiongeza sana na kujishusha.
Na kujishusha.
Yeah.
Hiyo ndo key.
Okay. Na vijana siku hizi hawapendi kujishusha.
Sababu utaenda sehemu unaona kabisa. No, utaenda sehemu unaona kabisa maisha yako unayaona, na pale unaona kuna ili uweze kufanikiwa lazima ujishushe. Kubali mshahara ambao unapata, haijalishi ni laki.
Yeah.
Mimi nimeanza na mshahara 75,000 sehemu. Kwa unaenda lakini kwenye kichwa chako unajua unachokitaka. Kwa hiyo usisubiri, siwezi kusema mtu amenivuta, hapana, nimejivuta.
Okay.
Mpaka hapa na kampuni yangu ambayo na mimi nina watu, Noel unajua almost wangapi hapo tunaenda like tunakaribia 30.
Yes. 30. Yeah.
Payroll watu 30 kila mwezi.
Yeah. Yeah, for sure.
Kwa hiyo
Ah, hapa mama, high five. Napenda hiyo.
napenda eh? Kwa hiyo lazima ujivute, usisubiri uvutwe.
Napenda hiyo. Umeniinspire.
Yeah.
Anza kujivuta, alafu mtu akiona anasema ah, yes, huyu anajivuta. Kwa hii jenda tulionayo, ukisubiri uvutwe, utavutwa vibaya sana.
Yeah.
Utavutwa namna nyingine ambayo unatakiwa uvutwe, sio namna ambayo ulikuwa unaitegemea. Kwa lazima ujue jinsi unavyotaka kufanya.
Okay. Ipi hapo upande wako my brother?
Nadhani siko mbali sana na dada Zainab kwenye yani jinsi gani nimeweza kuingia katika hiyo cycle ya biashara na vitu kama hivyo. Nadhani ni ile kwamba sikuangalia labda kiasi gani nalipwa kwenye kampuni nilikuwa nafanya before, kwa sababu nimeanza kuajiriwa, of course nilifanya kazi tukia niko chuo, unaona. Lakini kikubwa kwangu ilikuwa ni kujifunza systems, watu wanafanya vipi kazi, wanaendesha vipi biashara zao, zinafanikiwa vipi. Kwa hiyo naondoka na bosi yuko saa 10 anasikizia huyu jamaa mbona aondoki? Akimaliza tu vikao, bwana tunafanyaje? Kwani kuna hii project ni tunafanyaje? Mbona kuna moja mbili tatu, kwani tusifanye hivi tufanye hivi? Ilikuwa kwake mtu ambaye aliniajiri mwanzoni, ofisi hiyo ofisi nilikuwa nimejifunza vitu vingi sana. Hata nilikuwa nimeshasahau hata mshahara ni kiasi gani. Yaani mwisho mwezi unaweza ukapita hivi, bwana hatukuwalipa bwana. Hebu ngoja tu hapa. Lakini mimi sikuwaza hata kidogo yani. Nilikuwa naona kama kila saa naweza nikakua tu, naweza nikakua. Yani naona kama naweza nikajifunza. Mbona kama kuna opportunity, nilikuwa na sense hiyo. Yani nakaa na sense bwana hapa mbona kama kuna opportunity kubwa sana, mbona tunaweza kuexpand hii kampuni hii. Unaona? So nilikuwa na ile kwamba kuna hata kama ingekuwa mshahara kiasi gani, by the way, hata kama ingekuwa mkubwa kiasi gani, lakini mimi nafikiria nilikuwa na hiyo Sense kwamba kuna kitu kinaweza kikafanyika kikubwa zaidi ya hivyo. Every time nikiwa nafanya, napata opportunity au ni kuna siku moja nilikuwa mtu akani notice kwenye hiyo kampuni akasema, "Bana, kama vipi, njoo basi tufanye kazi wote basi." Alinivuta kwa pembeni, unaona?
Sasa.
Lakini aliyeniambia na mimi nilivyokuwa najiona vitu viwili tofauti. Nikasema, yani huyu jamaa anaweza kuniambia vipi hivi vitu? Anajua kweli huyu? Unajua mimi ni junior kwenye hichi kitu, kwenye hii kampuni.
Sasa.
So baada ya pale akaninanili, nikasema labda mimi ni huyu jamaa anayemzungumzia, japo sijafika.
Jafika.
Mimi sijioni, lakini mimi kumbe huyu jamaa.
Sasa.
Kwa nikawa naendelea hivyo kufanya hivyo kila opportunity, kila nitapopata opportunity, hata kama ikiwa ni ndogo kiasi gani, naiongezea vitu tunasaini kwa mfano Fast forward kidogo, kipindi ambacho sasa nimefungua kampuni zangu mwenyewe, si ndio?
Inavyotakiwa.
Kwenye kutafuta hizi tenda, biashara na vitu kama hivyo, unabidi uiforce biashara saa nyingine, unabidi uwe kama dictator hivi ili uforce vitu viweze kutokea, unaona? So hata mtu akikwambia, "Bana, sikiza bana, mimi nimekubali tufanye kazi pamoja, lakini hemu nitumie basi hiyo contract huko ni sign kwenye email, sijui na nini," hata kama wapo Kenya, jitahidi panda hata basi nenda, yani onyesha kwamba bwana, mimi hiki kitu nakitaka kweli kweli.
Nakitaka kweli Kweli.
Yani nyie mimi nataka hiki kitu.
Sasa.
Umeona bana?
Napenda hiyo.
Yeah.
I love
Na sometime unaweza kafika katika ile sehemu, ishanitokea mimi. Jamaa wamesema, "Bwana, mkataba mwaka mmoja." Mimi nikasema, "Ah, poa, mmetuma, tumesha review, uko sawa kabisa, sawa, tutasign leo." Wametoa confirmation, kesho nikamwambia, "Bwana, sikiliza, mimi nakuja, tusign kesho kutwa." Nikafanya vitu vitatu, nikapanda ndege nikaenda kusign kule. Lakini nilipofika kule, jamaa akaniambia, "Sasa sikiliza, wewe umeweka miezi 12, mimi naona kama tuweke miaka 2. Najua mwaka mmoja huu utatumia katika kufanya research zako na nini, mwaka wa pili sasa." Lakini ningesaini kwenye email nisingeweza kupata miaka 2. Lakini ule mwaka ule ule wa kwanza tukaanza kufanya kazi vizuri na vitu kama hivyo. Yani kuna ile energy unataka kumuonyesha mtu akikupa brand yake au kampuni yake au kazi kwamba bana, iko mikono salama, you can deliver.
Wewe Noel, ushawahi kujitolea kwani? Kufanya kazi ya kujitolea kati unaanza? Mimi nimewahi, nilikuwa najitolea. Ili Yes, zamani unahangaika, nilijitolea kwenye serikali za mitaa.
Nice.
Nilikuwa nafanya kazi Kisutu. Unajua? Kuna serikali za mitaa pale. Nilikuwa najitolea pale. Unajua saa nyingine ili ukue lazima ujitolee watu wakuone.
Showcase your talent, your potential.
Kwa sababu unaamini unachotaka kufanya. Sasa sio rahisi. Unajua mimi sina raha na hela. Sio rahisi watu kukuona. Kwa hiyo inabidi ujitolee watu wakuone. Sio kwa ubaya, kwa sababu wewe unakuwa unataka kufanyaje? Kuonekana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishawahi kujitolea pale, namshukuru mama mmoja. Sijawahi kumuona siku nyingi.
Mpe mashavu kabisa, tumtaje na jina.
Mama Eva Bakari.
Mama Eva Bakari.
Yes.
Shout out kwako, Mama Eva Bakari.
Eva Bakari alikuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa Kisutu, wakina diwani Kesi pale. Mimi wananijua, yani Kisutu nilikuwa kiongozi pale. Lakini nimeanzia nilikuwa najitolea kwenye serikali za mitaa pale, naandika, natoa barua za, unajua mnapoendaga serikali za mitaa, mnaenda kuomba barua za utambulisho, nini, nilikuwa nafanya hizo kazi. Wakaona, "Ah, mtoto anajitahidi." Wakanipandisha kwenye kata, nikawa najitolea najitolea pale. Mheshimiwa Kikwete alipokuja zamani akanatafuta madiwani wa vijana. Sijui kama mnakumbukaga hivyo vitu, najua mvijui. Ehe, unajua, Kuna vitu vya kujitolea ambavyo ukijitolea unaonekana, vinajaribu kukupush kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kweli.
Kabisa.
Madiwani wa vijana, sio kwamba unachaguliwa au ni, yani unapigiwa kura, amna. Viongozi wanakuangalia uadilifu nini nini, unakuwa wewe unachukua matatizo ya vijana unayapeleka. Yani nilitoka sehemu moja nilifika mbali sana, lakini ndoto haikuwa kuwa kwenye hizo. Yani haikuwa kabisa huko. Unajua kila mtu unaangalia, uwe msemaji mzuri, uwe unaweza kusimama majukwaani kuzungumza. Nishafika kwenye kujitolea na kupambana kama hivi, nimefika hadi kuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM pale mkoa hapo hapo pale Ilala.
Nakumbuka.
Unajua zile ofisi za CCM?
Ndio.
Nilikuwa mwenyekiti, nilifika hadi pale. Kwa hiyo ibaki taifa tu. Nataka nikwambie, lazima ujitolee uonekane.
Nipenda hiyo.
Lazima, kwa sababu ndio hiyo.
Maana vijana jitoleeni muonekane. Acheni kuvimba.
Unavimba sana kiasi kwamba mtu anaweza akaona una kitu afu akakuangalia nini umevimba.
Afu anaweza kukupa trial afu ukakichemsha akaona wewe una lolote.
Lakini saa nyingine ushaona yule mtu anifahamu vizuri, hawezi kuniamini. Hebu bro, Naona mi najua kutangaza vizuri. Naomba collabo nini, wewe unaweza kumwambia, "Hebu njoo mdogo wangu, kaa pale." Mkapiga story mbili tatu vile, ukaona kabisa huyu mtoto ana kitu. Hata siku nikiumwa naweza nikampa interview akafanya.
Sasa.
Lakini sasa kuna ile mtu sasa hivi nionyeshe nikuonyeshe.
Kuna sampampa hamna, pita hivi.
Unajua kila mwaka kuna watu wanakaa kama board, wana decide nani atoke mwaka huu, yani nani tumpe utajiri mwaka huu. Unajua hicho kitu kipo?
Okay.
Yeah, the cycle ya matajiri ama watu ambao investors wote wako pamoja, unajua eh? Unaweza kaisi labda unamwambia huyu, unamsema huyu kwa huyu, wote wako kwenye cycle moja.
Baba, unarudishwa studio hapo hapo.
Yes. Kwa hiyo
Hiyo kwa upande wa real estate sisi au owners, mtu anajua wazungumzi, kumbe bwana watu wana magroup.
Kabisa wako
Kabisa.
Mteja mkorofi tunakujua vizuri sana huyu Noeli.
Yes.
Na kitambulisho kila mtu anacho, ila tunakuchora. Yeah. So yeah.
Lakini ili uweze kuwa access ile cycle, uweze ku access funds na support au capital ya biashara zako au idea zako, lazima wakuone kwamba, "Oh, this is that guy," au wakumbushe wao walivyokuwa kipindi kile cha zamani, walikuwa hata wanajitafuta. Yani ile character yako ile, akikuona tu huyu mwenyewe, yani huyu tunampatia hizi hela, anaenda kufanya biashara bwana, kuwa mwaminifu tu, unajua. Sometimes hata wanaweza sikupe hata mkataba sijui na nini.
Kweli.
Yes. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yani kuna vile yani kama alivyosema dada Zainab kwamba discipline kitu cha kwanza, lakini ukweli, lakini uwe mtu wa privacy sana na pia uwe humble sana.
Nakwambia kila siku.
Humble ni kwamba sio kwamba uwe mpole sana, hapana. Like unajua sawa, mtu unaongea na investor basi ana hela nyingi, kashafanya vitu vingi, anajua mtu anafanya kazi 600, 700. Like usiwe mtu wa kwanza kuzungumza vitu ovyo. Unaona, kwao wao wanaona, sasa mbona tunaongea too much? Mwache yeye afanye vile vitu vya kuongea. Kashakuamini, ameshakukaribisha kwenye cycle yako. Kwa sababu I mean, uko tayari kwenye cycle yake tayari. Amekukaribisha kwenye meeting. Tena bado unaongea sana. Hapana. Wacha msingi msikilize. Sometimes hata hataki hata unaongea hataki. Yeye anataka tu ahakikishe kwamba bwana huyu jamaa yuko makini. Huyu jamaa anasikiliza. Yaani kuna zile characters zile ambazo unatakiwa uziportray.
Na watu wengi wanapenda mtu msikivu.
Msikivu, si ndio? Lakini sasa unaongea sana vitu kama
Ila sasa hivi tunalo tatizo moja hivi Noel, mimi nimeliona. Tatizo liko kwa mfano mimi nimekuuliza saa hizi hapa. Umekula? Unajua nilivyoamka saa 12 nikapita kwanza Kigogo kwa mshikaji wangu. Nilivyotoka pale akaniambia, "Unaona vipi? Kwa nini tusianzie Kariakoo?" Yaani swali ni kwamba umekula?
Kula?
Jibu ni ndio.
Lakini hiyo tatizo la Waswahili wote hilo.
Sawa, lakini nachotaka kusemea sasa matajiri hawana muda.
Ah, hiyo hawana hizo
Unataka opportunity, unataka mtu akusikilize, hebu nenda kwenye point ili umalize. Ukianza mtu anakuambia na nafasi hapa, wewe unapenda kufanya nini? Unajua nilivyozaliwa nilikuwa na ndoto fulani. Hana time hiyo haipo. Yaani hayo mambo watu
Hiyo ndoto yako yeye haitaki.
Mimi tu mwenyewe sio tajiri lakini sinaga muda huo. Yaani tuongee tumalize cha unajua na
Yeah, hana hiyo time kabisa. Ah, zero.
I'm telling you.
Zero, zero, zero,
Yaani siwezi kusema wote wanaoniangalia wanajijua, wananijua.
Tisha nikitaka meeting hivi, bosi rafiki yangu, mbona mimi zako kuna kona nyingi, mimi mzaramu babu, nataka kupiga story hapo
Yaani mimi nitapokea simu kumbe ndo naondoka hivyo. Yaani sitoweza.
Kwa kitu kimoja usikie. Watu wengi ambao wana fedha nyingi ambao at least nimepata nafasi ya kukaa nao karibu na kuwaona wanavyo operate na nini. Wenyewe kwanza wako na speed, time.
Time.
Umeona bwana?
Jamani.
Na time unajua imebadilika definition yake sasa hivi, eh? Sio duration tena. Ni output per moment kwa sababu ya AI ina control speed. Lakini hili group la watu ambao tunazungumzia hapa walishaishi katika dunia ya AI long time ago. Ndio nakwambia wanaamka asubuhi.
Long time ago.
Hiyo ni speed ya maana kabla movement yoyote ikashamka. Wewe umelala. Ile ni, I think AI kama ni mindset fulani ambayo inasaidia kama ukiweza kuadapt speed, basi wewe tunaenda sawa. Sasa hivi AI ina control time sasa hivi.
Sana.
Ina control speed pia vile vile. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wakati una pitch, yani make sure amekupa dakika 10, wewe fikiria 5, kwa sababu kwanza attention hiyo kwako maybe 0.1%.
Jamani.
Yani unaweza kukaa na ukapitch, lakini pia attention ambayo anakupa, usifikiri kwamba anakufikiria wewe, anakusikiliza wewe 100%. Kwa yani yani ile attention anakusema bwana, ehe, wewe unamaliza pale pale. Mimi nikiwa naenda kupitch, siendi na project moja kwanza. Kwanza na value opportunity alionipa. Kwa sababu atakuwa na bwege anakuita mtu umesuffer kupata hiyo time slot ya labda ya dakika 10 kwa miezi 3. Nazungumzia mtu kabisa ambaye anaanza sasa. Unataka idea yako uende kupitch kwa mtu investors, ndio? Umefuatilia, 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 umepata opportunity. Please usiende na idea moja. Please usiende na proposal moja kwa huyo mtu.
Uwe na backup ya
Backup, kwa sababu once ile ndo slot ambayo umeipata, right?
Sasa.
Probably hiyo ndo opportunity yako ya maisha yote unabadilisha. Unamwambia, "Bwana, sikiza, mimi na idea yangu ya kutengeneza application bla bla bla." Anakuambia, "Da, mimi si invest kwenye tech kabisa ndugu yangu. Basi tutakutana siku nyingine, nitakupa mtu mwingine." Imeisha hiyo.
Imeisha.
Lakini mimi nakuwa na dozen ya projects. Najua huyu anafanya agriculture, anafanya madini, anafanya sijui energy, anafanya nini.
Kwanza mgugo mteja wako, mtu wako unaenda, hebu kama huna pa kupata details, jaribu kumwangalia, fuatilia ujue.
Fanya anafanya vitu gani, ana invest kwenye nini. Kuna watu wako specific kabisa.
Unaona mimi nimealikwa hapa. It's the first time though. Moja kwa moja nimeshaenda kusikiza kama interview kama tano hivi.
Oh, nice.
Unajua kwa nini? Ujue aina ya watu unaoenda kutana nao, ujue nini, vitu kama hivyo, wanazungumza nini. Ni is it very calm channel. Mpaka it's a channel already, YouTube channel, yeah?
Yes.
Kwamba ni nini watu wanafanya na nini, unaelewa? Kwa hiyo unafika pale unakuwa unajua kwamba naenda kwenye kipindi ambacho kiko harsh au una feel nyumbani kidogo, kishikaji, vyote hivyo viangalie. Sasa unaenda sehemu, kwa mfano natolea mimi, mtu akinipigia simu anataka nyumba saizi, wewe ukiniambia, "Designer, mimi nataka nyumba Masaki," kwanza napenda kujua bajeti yako.
Sawa sawa.
Tujadiliane kwanza kuhusu bajeti, sio kama nakukataa. Tunazungumza bajeti vizuri. Sasa unasema labda una milioni, tuchukulie mfano, au dola 1,000 nini, tunaanza kuangalia. Sitaki kuja na option moja. Uje nazo tatu, hata kama imezidi bajeti yako, lakini ndio zidi bajeti iwe moja. Twende na budget. Eh?
Napenda hiyo.
Alafu tuongezee iliyozidi budget kwamba bro, umeona hapa? Sio kwamba nimefeli budget yako. Nimepata, lakini sio viwango vyako ambavyo unataka.
Unavyotaka.
Lakini nimepata hii, ndo hapo kwenye kujielezea kwa muda mfupi, lakini onyesha vitu ambavyo vina make sense. Hapa nimepata hii kwa hiyo dola 1,000 uliosema, lakini nimeona hii 1,500, nikikuangalia hii inaendana, lakini angalia mfuko wako, hatulazimishi, tunaweza tukabaki hapa. Ila nimekuja na hii kama option nyingine ya mwisho. Kwa ndo tunavyoenda kujitangaza hivyo, unavyopata opportunity kuongea na mtu kwa muda mfupi, lakini ongea vitu ambavyo vina sense.
Hivi unajua hata kujibiwa proposal haichukui hata mwezi mmoja. Unaweza kujibiwa pale pale kwa sababu hawa watu ni tunaita ma professional investor, washafanya hizi biashara mara nyingi, washajua wapi wanapata hasara, wapi wanapata faida.
Faida.
Yani huwezi kumwelezea kitu ambacho kikatoka katika line yake yani sio kitu kipya sana. Najua tu ni investment ambayo hapa naweza kupata kiasi fulani kwa muda fulani. Okay, bang. Kuna sometimes unaweza kumwambia mtu hapo hapo akaanza kupiga simu. Ishatokea eh. Like unampigia mtu simu, "Bana, naomba meeting, nataka nikwambie 1 2 3 4, kuna nini na nini." "Ah, okay, poa, njoo." Ufika pale, ambia, "Bwana, nimekupa slot kama dakika 5 tu hapa na wai naondoka na safiri." Yule mtu kapoteza kama dakika 15, sema jamaa mbona anasema nasafiri? Yani ile kitu ilikuwa ni noma.
Nimekuelewa ile tunaita ile aina ya mtupe.
Yes, anapiga ti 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 ti. "Bwana, umeona mimi nimeanza kufanya kazi yako, acha masiara, kuwa serious. Una uhakika na hicho unachoniambia? Umeona yule mtu unayempigia?" Unaona? So watu wanafanya action muda ule, wako na speed, hawana time ya kusubiri, kusikiliza, siku preview, sijui anything.
Time hamna. Time hamna. Time
Kama kitu ambacho kiko so potential kinafanya. Sasa hivi watu wanafungua kampuni, na sijui kama iko kitu kinaendelea kwa vijana wenzetu, lakini kupitia hizi fursa za AI tutaona mabilioni wengi sana wanatokea. Unaona eh? Lakini usitumie kwenye engo nyingine yoyote zaidi ya ku expand kile ambacho unacho, kama ni ideas ama nini. Mi najua kampuni ngapi zimefunguliwa mwaka jana ambazo through AI zimeweza hadi kupata funds. Unaona, yani it's opportunity ambayo iko kubwa ya maisha yetu yote yanaweza kubadilika yani. So unaona, kwa generation yetu hii tulikuwa nayo sasa hivi tukitumia vizuri, lakini yani nakwambia baada ya miaka kadhaa hapa mbele kuna opportunities ambazo zitatengenezwa, vijana wenzetu watapata ajira nyingi sana, kwa sababu Mtu mmoja anaweza kufungua kampuni tatu, nne, tano, tofauti na zamani. Yani kwa sababu ni uhitaji tena mpaka uwe na timu kubwa mwanze kudiscuss sijui structure, sijui policy, sijui nini na nini. Yani hapa ready to go tunatengeneza generation ambayo ina compete duniani. Sasa hivi ukitumia AI maana yake una compete na mtu wa UK, mtu wa USA.
Sasa
Sio tena mindset ya Kitanzania ama locally ama East Africa, Africa, hapana. Tupo kwenye world stage ya compete.
Kwenye biashara ya real estate, uaminifu ndo mtaji.
Kabisa.
Unajengaje credibility kwenye soko ambalo la watu ambao sio wa kweli?
Kuna ugumu.
Kuna ugumu?
Ugumu unakuwepo, lakini siku zote penye ugumu panakuwa pana njia.
Yes.
Ehe. Kuna njia ambayo kama mtu sio mkweli, kwanza mtu ambaye sio mkweli utaona from mwanzoni. Unaanza kuona. Kwa hiyo kwa sababu napenda nachokifanya, kwa hiyo nishajifunza njia zote. Kwa hiyo mimi nikiwa naongea na wewe hapo najua kabisa huyu mteja ama sio, au wanajaribu au mjanja mjanja.
Mjanja mjanja hivi.
Kwa hiyo kuna jinsi ambayo japokuwa hakuna ukweli, haitakiwi muonyeshe mteja kwamba nimekugundua wewe sio mkweli.
Kweli.
Huwezi jua, anaweza leo akawa mwongo, kesho ndo client.
Kesho kawa client.
Yes, kwa hiyo ugumu unakuwepo, lakini pia kuna njia zake.
Na ukikutana na mteja wa staili hiyo waga una deal naye vipi?
Amefanya nini kwa mfano? Nitolee scenario moja, nikutolee mfano wake.
Yani wewe sasa hapo kwa sababu wewe ndo mtaalamu wa hizo shughuli.
Yani nataka mfano useme labda ume Zainab mtu kaja.
Kuna mtu labda yani yeye kazi yake ni unampeleka kwenye manyumba tu, anajifanya kama kaielewa hivi, lakini masuala kama benki si nini nini, anajifanya wewe kidogo si nini.
Rafiki yangu, au ni kila siku.
Oh,
Ehe, unajua kuna wewe unaweza kupumzika Jumapili, kuna mwingine off yake ni Jumatatu. Umeelewa? Kwa hiyo Jumatatu anatumia vipi?
Yeah.
Ah, pale SMY nimeona Insta unasema namba yao 07442727 hapo kashanyanyuka nayo. Habari nzuri, natafuta penthouse. Bajeti yako, anakwambia kabisa na $1 million and iwe inatazama kwenye bahari nini nini nini, napanga kila kitu kila kitu. Sasa nataka kuambia mtu nje mwongo anavyokuwa. Mnaenda mnaonana, ukimwangalia unamuona, unajua mteja unamuona kabisa huyu yupo kwa ajili tu ya kutaka kunisumbua. Kwanza hajaiona nyumba, anza kuuliza exchange rate. Ehe, leo nani bureau Imekaje kaje?
Dola imekaaje?
Mteja wa mwanzo lazima mwende mtazame nini, hapo ushaanza kuona, lakini narudi pale pale, usimuonyeshe kwamba mimi sina time na wewe. Mimi nimekugundua wewe sio mteja. Unampa option ya nyumba tatu ili kuhakikisha kwanza, jihakikishie. Saa nyingine mwingine anakuwa na vituko kama hivyo, anakuja kuwa ni mteja.
Sasa.
Kwa hiyo unaenda naye pamoja na usumbufu wake, unamuonyesha hiyo kitu ambacho amekuomba, nyumba moja kwanza unamwangalia. Sasa hapo kwenye mteja ambaye ni mwongo, ukishafika unakuta mtu anatoa simu anakuomba wewe uliyempeleka kuview umpige picha.
Aya.
Yeah. Mara nyingi sana anasimama kwenye pool, kwenye engo nini, moja kwa moja hapo anatafuta uongee kauli, au ndo ambao sasa usiposhindwa kujizuia vizuri, unakuta mtandaoni yuko pale kwenye comment, huduma mbovu kabisa, Nilienda nilikuwa nataka hivi nini nini nini.
Noma sana. Mbovu kabisa.
Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuweza kutuliza hasira kwa wateja kama hao. Kwa hiyo mimi nasema wateja hao wapo kila siku, tunajua tunawaona, na sio mimi tu, hata agent wadogo, madalali wote wenzangu ambao najua hao ma agents sijui madalali wadogo wadogo wote, mimi naweza nikawa sina hiyo nyumba nikakurefer kwa mtu mwingine na akakupigia kwambia, "Da Zainab, kwa kweli kwa sababu nakuheshimu tu, huyu mteja ni hivi na hivi na hivi," naambia basi mtupe. Yani sio kwa nia mbaya au simjibu vibaya, hatuwezi kumjibu mtu vibaya.
Sasa.
Kwa hiyo hiyo iko na unatakiwa uhandle in very manner way.
Right. I love that. Noel, nataka uniambie umestructure vipi partnerships kubwa katika biashara? Nini kinatofautisha deal la kweli na hype tu za mjini?
Na hype tu za mjini. Networking.
Network.
Yeah, networking kwa sababu nakumbuka baadhi ya madili ambazo tumezipata kupitia of course brand influence ambayo na manage Hamisa, zimetokana na ku maintain relationship kwa muda mrefu. Umekutana na mtu mwaka huu, unaona kabisa potentially hatuwezi kufanya kazi muda huu, lakini ndani ya miaka 3, 4, 5 mbele naweza fanya naye kazi. Mi naweza kucommunicate na ku keep up with this person, umeona bana, kuongea naye sometimes kafanya kitu chake huko kikubwa, unampongeza bana, vipi, Yaani unamsikilizia miaka 5 inayokuja. Right? Lakini yani sio kama kitu ambacho hey, umekutana naye mtu hapo hapo umeshindwa basi umekata tamaa umemaliza. No.
Eh, haiwezekani.
No.
Sasa.
Like, yani vitu havifanyiki hivyo. Kwa unakuta kuna muda imekaa sawa kampuni yao sasa wanawahitaji sasa ndo muda ambao wanaweza kuafford, kuna muda ambao wanataka kufanya marketing, kuna muda. Kwa hiyo nadhani kwenye network na ku maintain relationship na watu, unaona, kuongea nao vizuri kila siku, unaona, kwenye shiriki kwenye matukio yao sometimes, sio kama tu kwamba kwa sababu tu biashara mkishamalizana mmemalizana. Hizo ni kazi za managers of course, tunafanyaga hizo mara nyingi. Yani kwa mfano sasa hivi mwaka 2000 na tuko 2026, 2027 tayari unakuwa tayari una target za hao jamaa wote, ushakuwa unajua nitamuibukia ule muda gani, unajua wana spend vipi budget zao, unajua wanataka trend yao ni ipi. Kwa mfano ulikuwa umeniambia hapo kuna kidude fulani cha benki hapo kime
NMB Bank, Central Bank, NMB Bank, bank namba moja Tanzania.
Yes. Sasa probably hiyo kitu kama una watu insider au unaongea nao vizuri, wanakwambia bwana, mwakani ujue na launch kitu changu fulani.
Tena hapo kwenye hicho kidude sasa hivi nishajua mtu akija kwangu anataka BNB, unamwambia sikiza bro, nimeona mnasema mna
Tap, tap. Tap tap. Ah, hilo somo nitakuja kuwapa baadaye sasa la unyama hilo.
Hamna maswala alipa baadaye.
Kweli kwanza kabisa ni ku network na watu. Wakati unakutana naye huyo mtu, make sure una maintain your relationship hata kama ita work out muda ule. Yeah, inawezekana ika work out 2 years, 3 years after. Saa nyingine hata hiyo product au hata unavyopitch muda huo anakuona kabisa da jamaa hujakomaa bado ujue kwenye hii, lakini anakusave. You are a good guy, unakuwa na discipline nzuri. Tuzungumze, endelea kunitafuta. Lakini hauja qualify bado hamja qualify, lakini tuendelee kuwasiliana, right? Mtu mwingine anaweza akachukulia personal, lakini kwamba ni basi tu, yani biashara zake na za kwako hazijalingana kwa muda ule, time Yeah, hazijaalign muda ule.
Hazijaalign.
Yeah, time ikitokea, so unaona kuna muda mtu anaweza kutumia tu email, bwana, mlisema mnafanya kitu fulani fulani, ya brand influencer, at some time hata hawajui, bwana, brand influencer ndio kitu gani? Ah, okay, so, yes.
Kweli.
True.
Bwana,
Mteja ashawahi tuliongea vizuri, alikuwa anataka nyumba, nikamwambia bro, mimi nikutafutia nyumba, kuna commission utanipa. Akaniambia haina neno, kitu kidogo hicho. Tumetafuta, tumefika kwenye nyumba, akalipa. Mimi nimesimama nasubiri ile commission tulikuwa tumeelewana bila kumwambia kitu. Akamwambia mbona hujaondoka huko? Nikamwambia nilikuwa nasubiri bosi. Sasa mimi kila mtu ni bosi, eh? Haijalishi umri. Unanipa hela, kwa nini uwe mtu wa kawaida bosi wangu? Nikamwambia bosi nasubiri ile commission. Ah, maskini bwana kachukua hivi akanipiga nazo usoni. Sikutani 200,000 tu yani, akanipiga nazo usoni hivi. Pwa, hiyo story kila mtu anaijua, marafiki zangu. Yani nilikuwa nimepata kama shock. Nilisimama, afu kuna walinzi ambao wananiheshimu kama Dazai, unajua kila mtu Dazai, Dazai. Hela zimeenda chini, nikainama nikawa naokota.
Nice.
Nimeokota zile hela, nikampa dereva wake. Nikaenda kwenye gari. Anajua hii story, najua hii inaenda. Kwa hiyo anajua vizuri na yani Kati ya kitu kishawahi kuniuma ni hicho, nitasimulia kila siku.
Anajijua.
Nikaenda kwenye gari nikakaa nikalia sana. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwa moyo sana, afu nikaangalia title ya yule mtu. Nini? Nimeondoka siko mbali sana. Akanitumia ile 200,000 kwenye simu, nikairudisha afu nikamblock.
Safi.
Nimekaa, nilikuwa na uwezo wa kujibizana naye pale, lakini nikasema leo amefanya hivi.
Lakini umetufundisha somo moja la kujishusha. Mbona kujishusha hapo?
Ndio, ndio maana niliokota, ndio maana sikumtukana. Umeona hapo? Ila nilimpa dereva amrudishie. Moja kwa moja ndio hicho naenda hapo kwamba nimeshafika. Kesho yake akawa anatumia message za samahani nini, kwa level yake kumuomba, ukiangalia kuna hali zile title ya mtu hawezi kumuomba mtu msamaha na nini, lakini nilikuwa siwezi kumjibu pale kwa kutegemea yule atakuwa mteja wangu mzuri sana baadaye. Siwezi jua alipitia nini saa zile. Ndio hicho nilichokuwa nasema. Kuna muda unamuhifadhi mtu kwa baadaye.
Kwa baadaye, yeah.
Haijalishi amekufanyia nini.
Yes.
Ehe. Lakini sasa nataka nikwambie sasa hivi Baadaye.
Penda hiyo. Hifadhi mtu kwa ajili ya baadaye. Huwezi jua.
Sasa hivi huyo sasa ni mteja wangu mzuri na akiona popote mtu anataka chochote hawezi kuniacha asinipe deal.
Sasa hivi.
Vipi?
Ah, my sister.
Moja, mbili, tatu.
Na dada yangu anafanya moja mbili, lakini ingekuwa hujajishusha kama Yeah.
No. By the way, mi na swali moja noma sana, sijui kwa nini nataka kuisema. Lakini unapodili na hawa watu ambao wako very wealthy, ukiwakosea unaharibu wewe.
Sasa.
Yani wewe
Hata kama ana makosa, kumbuka, eh.
Yes. Kwa hiyo unakuta
Tajiri akosei.
Inawezekana ikawa kweli msemo. Kwa sababu sometimes mtu amekupa kazi, Labda hauna uwezo nayo, umekubali kwa sababu it's opportunity. Sometimes una learn through the process. Umeona bana? Me, I don't say no to opportunity. Ikija na mimi ni potential yangu naweza nikafanya vitu vingi sana. Sometimes ufanye wewe mwenyewe, una outsource watu ambao wana uwezo.
Outsource.
Lakini through that unajifunza.
Sasa.
Lakini don't say no to opportunity. Sometimes don't say no to money.
Sasa.
Lakini kuna msemo unasema sio hela zote ziko sawa kuzichukua. Lakini sometimes ikibidi kuna situations labda hii kazi unapewa hauwezi kuideliver. Jaribu kuangalia dada Zainab anaweza hichi kitu.
Hapo ndo kwenye shida.
Jifunze, usiachie kitu, Fursa hivyo ovyo ovyo.
Usiachie fursa. Sasa.
Vitu vingine vya legal huko hapana. Yani vitu vile ambavyo unaona ni kazi tu zimekuja, unaona kama ah, bwana hii siwezi, hii siwezi, no. Kwa sababu mara ya kwanza ni kupata ile like big deal na kufanya na watu wakubwa kabisa, unaona? Sasa hii sio kwenye mambo ya brand influencer na vitu vingi vyangu vingine huko. Umeona? Hawa watu bwana walipo kazi ambayo mimi ninaiweza, lakini sio kwenye capacity ambayo walikuwa wanataka mimi nifanye. So I have to outsource somebody ambaye najua naiweza, lakini yule mtu hajaweza kudeliver. Wale watu wananiamini na wananipenda sana mimi kwamba bwana, yule jamaa ukimpa kitu anamaliza. Jamaa kaniangusha.
Hapo ndo kwenye shida, Noeli.
Eh bwana eh.
Hapo ndo kwenye shida kubwa.
Tukakaa chini mpaka na Jamaa zetu wa vituoni wale waka, bwana sikiza bwana, ndugu yangu, wewe tunakufahamu vizuri sana, tunajua watu wako, yani hatuna shida na wewe, lakini kwa nini mmeharibu? Hawa watu wametufuata sisi, umeona? Kwa nini umeharibu kitu kama hicho? Nikamwelezea situation, nikamwambia da, I say sisi wenyewe tumetumwa kuja kukoji, lakini tunakusikitikia sana kwa sababu hao jamaa, unajua hao jamaa wamekuja na private jet, wako tisa tu. Wamekuja wamefanya, wanataka kufanya investment ya madude yao mengine ya madini huko manini manini. This ilikuwa ni part tu ya discussion kwamba bwana, kuna jamaa yetu mmoja ametukosea sana. Sasa hizo investment wanataka kufanya ni zitasaidia watu wengi sana, vijana wengi sana, nchi nzima sometimes yani sio nchi nzima, I mean, kuna watu wengi watafaidika nao. Sasa wewe ni mtu mmoja ambaye hiki kitu kimewakera kidogo, hebu jaribu kufix, yani jaribu kufix the way, yani ongea nao mambo yaishe. Lakini kumbe sometime ukiwa una intention nzuri katika biashara kwamba hutaki kumdhulumu mtu, unajiconduct mwenyewe, tunasema yuko legit yani na watu na yani wanajua kabisa huyu jamaa yuko legit, hata kama ukifanya mistake wao wenyewe kwenye akili zao, hata yani intention zao zitaambia tu kwamba huyu jamaa hajatufanyia makusudi, alikuwa anajaribu kufanikisha hicho kitu lakini alifeli.
Alifeli.
Niliumia sana, lakini baada ya miaka 3 4 baadaye wale jamaa, eh bana, hichi kitu unaweza kukifanya tena.
Imani.
Lakini sasa hivi hatukupi upfront. Sasa hivi fanya kwanza, alafu ndo tutakulipa baadaye. Nikamwambia mimi moyoni kwangu nikasema nitafanya for free, sitaki hata mnilipe tena, kwa sababu yani ile relationship mimi na wao, the way walivyokuvalue, the way mnavyoongea na nini walivyokuamini, ni kitu ambacho huwezi ukakinunua kwa fedha, umeona, huwezi kupata hicho kitu tena. Kwa hiyo value ya kitu.
Mimi nafikiria yani inatakiwa mtu ukiaminiwa, mtu amekupoint kwa mtu kwanza, kwa jinsi unajua na wenyewe wa Tanzania, mpaka mtu amekupoint kwa mtu kidogo kuna kaupendo ndani yake. Mtu anakwambia labda mi natafuta kitu fulani, nataka kununua labda feni, labda namjua fulani anauza feni, nataka kwa mfano mimi napangisha nyumba tayari, unakuta pale pale mteja anakwambia, unajua nini Zainab, nimechukua ndio hii nyumba, sina chochote, nani anaweza kunifanyia hapa? Wote mnajua mnaoangalia hapa. Mimi si, yani kila kitu nafanya na watu. Ikiwa hata nguo nilovaa navalishwa na rafiki zangu. Yani Noeli, you know. Kila kitu marafiki, mimi unachotaka marafiki zangu wote wanafanya kitu. Siwezi kuchukua mtu mbali na nisiyemjua. Hapo hapo nanyanyua simu, namjua fulani, hata kama hajawahi kufanya vizuri, nitamwambia namfahamu fulani anaweza kufanyia furniture vizuri hivi na hivi, baadaye namfuata kwanza. Tukae hapo kwenye kahawa tuzungumze. Kuna moja mbili tatu, huwezi kudeliver, tutafute mtu anayeweza.
Anayeweza. Sisi tukalipua kazi.
Ili mimi na wewe jina isiharibike. Wewe unakiweza nini?
Yes.
Tazama mimi katika pale labda naweza kutengeneza tu makochi. Chukua makochi. Tumtafute wa mapazia, tumtafute wa nini. Ndio tunavyotakiwa twende. Kwa ili tufanye kitu ambacho baadaye tukaitwa tena. Hiyo hiyo riziki ndogo ndogo tugawane.
Ndogo ndogo.
Kuliko unataka kitu kikubwa halafu ukiwezi.
Ukiwezi.
The end of the day mnagombana, urafiki unakufa kwa sababu ya mimi kukupointi wewe.
Wewe, yes.
Kwa hiyo hapo pia inabidi tunaangalia.
Yani kunabidi kuwa makini sana. And then by the way, matukio kwenye hizi biashara Kwa mfano navyosema mimi unavyo manage msanii, right, au influencer, mnapoenda ku close partnership ama deals yoyote, mnapofanya kazi sio ufanye kazi kwa ajili yenu nyewe, unafanya kazi kwa ajili ya other side kuwin. Kwa hiyo kama ile kampuni ikishinda, ikifanikiwa kuweza kukua, na nyie ndo like value yenu inapanda, na hata sometime wanaweza kuwaongezea mshahara mkinegotiate, haikui ngumu sana.
Sasa.
Lakini usiende kwenye partnership na deal ukafikiri kwamba you want to win you. No. Yani una play for other side to win, na hiyo ndio strategy ambayo tunaitumia muda mwingi sana. Yeah, kwanza tumefurahi sio nini, eh bwana, eh bwana, hebu wapigeni simu wale jamaa bwana, tufanye tena, tufanye tena. Tuko na partnership sisi almost miaka 8.
Nice.
Yeah, hiyo moja moja ambayo iko kubwa sana, lakini mwingine saa nyingine unaweza kuwa na partnership zaidi ya hivyo. Yani tunajaribu pia kwa level, let's say, ya Hamisa alipo sasa hivi afanyi tena kama just influencer, anafanya pia kwa ajili ya industry nzima ya influencer. Kwa anajua kabisa kwenye line ambayo yupo akimess kidogo, hata kidogo tu, amess kwa ajili yake mwenyewe.
Yake mwenyewe anaharibu for the whole
Yeah, the whole industry upcoming hao wote watakuja kuonekana, ah, nimesikia bana nyie mnafanya hivi siku fulani fulani, kwa sababu tu Hamisa ndo anasikika, ndo anaonekana, ndo anajulikana. Ah, nyie bana siku hizi, ah, tutaweza kufanya kazi na influencer tena kweli? Ah, nyie mnafanya vituko huko, si tumeona bwana, si nimeona. Sometimes mtu afuatilii matukio kwenye nani, kwenye social media, lakini anatumia viclip mtu kafanya vitu vya ajabu.
Kabisa.
Umeona? So unaona hiyo yani discipline ya sometimes mtu unajitoa, sio kama upendi kwenda club au apendi labda kwenda sehemu tofauti tofauti every time, every day kuenjoy, anaenda kwa machali sana.
Chale sana.
Eh bana, kwa sababu tunajua tuna ile unachoki, yani brand ambayo uko nayo sasa hivi ni sio kwa sababu yake peke yake, kwa sababu ya watu wengine wote. Yeah, kwa hiyo ile excellence ambayo una deliver kwa watu, watu wanasifia bwana, sasa hivi ukifanya kazi, hebu nendeni chukueni influencer muongeze hapo kwenye marketing strategy yenu. Unaona, wanaleta matokeo jamaa, weka content mbili tatu na nini na nini. Yani kwa hiyo hata sasa it goes down kwa wengine ambao wanasikiliza.
Sasa.
Yeah, kwamba unachokifanya sio kwa sababu yako peke yako. Sometimes kuna watu wanakufanyia huko juu kitu ambacho ukijui.
Na kuna watu wanakufuatilia wafahamu.
Yeah. Yani kuna watu wana carry the industry za music, za movie, wakimess wao wanaangusha the whole thing.
Kila kitu.
Umeona, eh? Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, lakini inawezekana. Yeah.
Sister Zainab, nataka uniambie ni kosa gani kubwa financially vijana huwa wanafanya wanapotaka kumiliki nyumba?
Kosa kubwa kabisa mtu ambaye anafanya kuto kusikiliza na kufuatilia vizuri kabla hujanunua unachotaka kununua. Tunarudi pale pale kwenye umakini. Hilo ni kosa kwa sababu unapewa mkataba. Take your time. Please take your time. Anayekuuzia, especially Wachina, I'm sorry, wanakuwa kuna haraka. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe unataka kuonekana sio mtu wa kudelay. Unataka kwenda haraka, hujausoma, hujapeleka kwa wataalam, baadaye unakuja kugundua kuna makosa makubwa sana pale mbele, lakini tayari ushasaini, ushafanya nini, ushafanya nini. Mimi nafikiri kwa yeyote anayetaka kununua nyumba, sijui tuseme anataka kununua apartment, anataka kununua sijui standalone, anataka kufanya kuinvest kwenye ploti, sijui anataka kuingia kwenye JV. Kwanza kaa chini, mkubaliano, sio na haraka. Ile ni hela nyingi, haijalishi hata milioni 100 ni hela nyingi. Kaa chini, uliza kwanza maswali ya msingi, jiridhishe, penda kujua. Kuna maswali mengine unajiuliza, afu nasema nikimuuliza Noel, nikimuuliza mtu fulani, nikimuuliza huyu ona atanionaje? No, uliza. Sio kila kitu unajua. Uliza, omba kila kitu. Uliza, je, mimi navyonunua hii apartment, eh? Service charge shilingi ngapi natakiwa kutoa? Nanunua hii apartment labda dola 250,000. Eh? Je, hii apartment kila mwisho wa mwezi natakiwa kulipa shilingi ngapi? Kuna kitu kinaitwa service charge. Mtu aulizi.
Sasa.
Ushaanza kununua, unakuja kusoma pale au unakuja kuambiwa ukishaanza kumiliki hii nyumba ni yako, lakini kuna service charge ya dola 300 kila mwezi.
Bana, unaanza kubishana sasa.
Jasho linakutoka, Vipi? Naomba calculator. Eh, hela yote hiyo kama nimepanga Mbezi, lakini ilikuwepo tangu mwanzo kwenye mikataba uliopewa, kwenye matangazo uliokuwa unasikiliza, vyote ile hela iko pale.
Sasa.
Hiyo ndo tatizo kubwa ambalo nakutana nalo. Ehe, na unauliza. Of course unaweza ukawa umeona pale labda wanakuandikia, unajua kuna kitu wanaandika humo kwenye mabango wanapouza apartment. Fuatilia hata kesho. Apartment for sale from labda dola 125,000 au zinauzwa dola 125,000. That's it. Hawasemi kuanzia hapa kuishia hapa. Wanakutajia bei ya kuanzia, Ya mwishoni haipo.
Ya kuanzia.
Ukishaenda pale ndio unakuta wanasema tunauza kuanzia 125,000 tu 370,000, si ndio? Unataka kujua hapa tu, inamaanisha ile pale ni inapanda kwa floor. Kwa hiyo wamekutajia ya kuanzia, lazima upende kujua ya kuishia kabla hujaanza kuingia kwenye makosa mengine. Kwa hiyo okay, hii 25,000 ni floor gani, si ndio? Usitume kwanza hela, wewe upo sijui Marekani, upo Tanzania, unaishi South Africa, unaishi wapi?
Kumbe unapenda zako kwamba ground floor, kumbe ground floor huko ndo dola 300,000 na ngapi huko?
Ah, ah. Nyumba zinakuwa juu, zinavyoenda juu ndo zinakuwa bei Chini bei ndogo.
Ndo expensive, eh?
Sasa unakuta upo huko umempigia ndugu yako. Ishawahi kunipata hiyo. Mtu kampigia ndugu yake hapa, sasa nimeona hapo nyumba zinaandikwa hivi na hivi na hivi, naomba akaunti yako, nataka ukaninunulie. Ehe, kaniunganisha. Oh, kuna dada sijui na hivi hivi, nikaambia hivi inatakiwa ajue na asikilize kwa makini sana. Lazima ajue hii laki na kitu ni ground floor. The more we go higher ndio price inavyoenda kuongezeka. Kwa hiyo wewe ndugu umechukua hii, lazima ujue kumwelekeza mtu. Hii kwanza ndio hayo makosa makubwa. Makosa kwanza tusikilize, tusome na usome unataka kukinunua kwa umakini, upeleke kwa wataalamu. Ndio maana kuna lawyers. Yes.
True.
Sio kwamba eti ukimpa kusomea mkataba wako ndo atakuchaji mamilioni, hapana. Huko Uswahilini kuna ndugu zetu wamesoma, wamemaliza, hawana kazi. Ukimpa tu 20,000, 10,000 anakusomea mkataba vizuri na kukuwekea kwa Kiswahili ukauelewa vizuri, si ndio?
Kabisa.
Wako wengi sana.
Bro, bwana mimi sielewi hapa. Hebu nisomee hapa vizuri kabla sijafanya makosa. Sio unaenda unaharakishwa, una sign, unarudisha.
Bana.
Leta vitambulisho, umeshachukua kwenye wallet, usha nani, copy vimewekwa pale, unakuja kesho kutwa unaambia unajua Dazai, na makosa rafiki yangu. Nimenunua nyumba lakini naambiwa pale service charge dola 300, 350. Ulikuwa hujajua? Ah, mimi si nikasaini tu.
Nikasaini tu.
Na hapo kwenye swala la makosa. Kwa makosa tujifunze kwanza.
Nilisikia story moja ya wacheza mpira wa zamani wanakwambia walikopo labda anasajiliwa kwa milioni 50. Afu lakini wale wako kama wanakomolea hivi, anawekewa bunda namna hii. Sasa ile bunda la buku tano tano kwa hesabu milioni 50, yeye anaona zake uvivu, yeye anatia sign. Kumbe katika kila 100,000 pale watu wamemtolea 5,000. Akifika huko alipoenda anagundua labda kama kuna kama milioni 5 haipo. Anakuja kulalamika, "Ah, bwana, mbona ulisaini pale bwana, fresh kabisa, ungehesabu bwana pale." Yes, okay, mambo ya msingi sana.
Ni kweli, na niongezee kitu hapo.
Sawa sawa.
Ya, unajua katika vitu ambavyo vinatakiwa viwe kipaumbele kwa sasa, smart contract, mtu ajue trading, crypto, Bitcoin, blockchain, AI, hivi vitu vyote muhimu sana sasa hivi sana sana. No matter biashara gani unaifanya, lazima uvijue. Mfano, yes, so kwa mfano kuna programs ambazo tunazifanya kupitia Unix AI kwa ajili ya kuongeza value kwenye kampuni data, au tuseme organization kubwa kwenye upande wa data, ili kuongeza value kwa watu ambao wana deal nao, customers na vitu kama hivyo. Kuna chama kimoja kinaitwa CMT, chama cha mafundi Tanzania. Umeona bana?
Ah, Noeli.
What?
Mafundi nini au ndugu yangu?
Yes, so kuna mafundi wengi sana. Kuna mafundi Yes, kuna chama kimoja kinaitwa CMT.
Yaani mafundi wote wanakuwa kwenye hicho chama au?
Kipo kabisa serikali, kinatambulika, wako zaidi ya milioni 4.5. Tunafanya nayo kazi kwa karibu sana.
Oh, nice.
Na kuna chama kingine cha madini, wachimba madini wadogo.
Hao, eh.
Nitatoa mifano katika vyama viwili viwili, then tutafute kwa nini naongelea kwenye issue ya kujitambua kwenye smart contract na vitu kama hivyo. Unaona bana. Kwanza kabisa, unajua kwenye upande wa madini mfano watu wanaochimba madini, gold, wanaweza diamond ama vitu gani. Unajua kuna watu wanafanya trading ya madini kwenye makaratasi na wanapata fedha nyingi sana kushinda hata aliyochimba. Yeah, iko hiyo Switzerland. Rafiki yangu mmoja tu alikuwa tunaongea kuhusu haya maswala. Tunaambia bwana, haya madini ambayo yakishaingizwa katika masoko, kuna watu wanafanya trading Tena on papers. Wanakaa wanaangalia soko zinafanywaje, trading zinafanywaje kutokana na madini ambayo wamechimba. Umeona eh? Lakini mchimbaji mdogo wa kwetu sisi bado hajajua kuhusiana na hizo vitu, hatuwezi kumlaumu. Ametokea sehemu ambayo Mungu kajalia chini kuna madini, amechimba, ameuza, amemaliza. Lakini kuna vitu vingi sana on top of that ili kuweza kujipatia kipato zaidi. Sasa mtu ambaye anaenda kufaidika ni yule mtu ambaye imagine mtu ambaye anakaa na hajachimba, lakini mtu anaweza kutrade tu. Umeona eh? Lakini mtu mwingine anajua mambo ya insurance, kukatia madini insurance, anachukua, ananunua dini, akatia insurance, anapata maybe triple ama yani zaidi ya kile kitu ambacho hizo ni biashara zingine ziko on top ya madini, value zidi kuongezeka, right?
kile ambacho yeye alikuwa
Kuna issue ya sometime hizi smart contract, kuna system moja tunazitengeneza, the blockchain. Unaona bwana, ile dini mtu akiuza sasa hivi, nikichimba dini nikikupatia, right, ukishachukua wewe ukiondoka nalo ukaenda kuuza kwingine, mimi sitambuliki tena kama ile dini la kwangu, lakini unajua inatakiwa itambulike kama ile dini limetoka kwangu mimi, right? Kikokote napoenda duniani. And that hapo ndio unaweza kutengeneza, unaweza ukafanya trading, unaweza kufanya vitu vyote kwa sababu
How? So kuna signature unatakiwa uweke au kuna some
No, kuna hiyo smart technology inaitwa blockchain ambayo ni smart contract, by the way. So seller and the buyer wanakuwa katika mkataba mmoja ambao smart contract ambayo nchi yoyote duniani ukienda, bwana, hili dini naliuza, ule mkataba unasema hili dini la nani?
mmoja ambao
La Matukio, hata kama ni wa kijijini Geita huko, hata kama umeuzia UK. Lakini madini mengi yanauziwa sehemu nyingine tofauti tofauti duniani, hajulikani hata kama Juma kachimba sio nini. Ushaelewa? So hivyo vitu vyote almost four values yapo mpaka sasa bado hazijafanya, lakini tunafanya nao kazi kwa karibu kufix hivyo vitu. Napokuja kwenye mafundi, kwenye mafundi bwana, kuna siku moja rafiki yangu mmoja, yeye kazi yake ya kufanya decoration kama studio nzuri sana, yani anafanya hizi vitu za decoration, lakini huyu jamani well off, yani yuko vizuri sana, ni tajiri sana, lakini huwezi mjua, anavaa kawaida, ni fundi bado, anapenda kazi zake, anaenda site mwenyewe, atumi watu, anafanya hivyo. Akisema bwana, mimi nikienda, mimi anajificha sana, hataki kuonyesha kwamba yeye ni tajiri. Mimi namjua, anaenda na bodaboda kwenye site. Sasa bwana, mbona nikienda na bodaboda jamaa wananipa 20 tu, 30, unaona eh? Yaani huyu jamaa ananionaje? Umeona? Sawa, analipa kwenye kazi zingine, lakini tulichokubali, yani kwa nini anaivalue kidogo hivi? Ah, lakini unajua siku moja nikakumbuka bwana, nikachukua ile Ford yangu nikaenda nayo. Nilipofika pale, yule dada yule akanipa 200,000 ya nauli, eti chukua hii nauli basi, leo naona kazi imeenda vizuri, chukua hii 200,000. Umeona value tayari imeongezeka.
Sasa.
Kuna zoezi za kujitambua, akasema, akaja akaniambia, "Bwana, kumbe nyie mnafanyaga mambo yenu ya wasanii wasanii huko mnanunua magari na nini, kumbe ina work out eh? Kumbe ni kweli." Nikamwambia, ah, sasa hiyo branding hiyo ni kabisa hiyo, yani ndo yani iko part kabisa ya plan.
Tisha kwanza bosi yule.
Kwanza wasanii tena yuko akalipa milioni 1 aje nalo akutishie.
Lakini
Mmefika, mmefika, yani natakiwa mfike wote ndo afike.
Branding ina apply kila sehemu. Hivi vitu tunavyoongea kama vile mtu mwingine akiwa fundi kama hajioni kama vile inawezekana kama mimi nikaji brand ina apply mpaka kwa madokta. Sisi kuna madokta sometimes tunafanya nao kazi, tunawaambia bwana, hapa twist hivi, twist hivi, twist hivi, twist hivi. Like unaweza kubuild brand kwenye kila eneo, lakini kuna hivi vitu kama trading, umeona, crypto kama ulivyosema hivyo, data na jinsi ya kuongeza value kwenye kila kitu unachokifanya ni muhimu sana kwa ajili ya kuongeza nanili ile value yako kuweza kukua. Kwa hiyo sometimes hatuna hata tatizo la kwamba product. Tatizo ni kwamba tu kuitambua jinsi gani ya kuadd value kwenye product yako.
Value kwenye biashara yako, yeah.
Nataka niende tena kwako Bwana Noel. Sawa bana.
Yeah.
Umesimamia na kupanga mikataba mikubwa, lakini kabla ya kufikia makubaliano, ni ishara gani zinakuonyesha kuwa hili jambo haliko sawa?
Okay. Smart contract tena. Unaona? Mimi napenda tutoe mifano ili tunakuwa tunaelewa haraka. Unaona, sometimes mtu anapokuja kufanya biashara na wewe, kwanza anajiprotect yeye kwanza. Umeona, eh? Unaweza kuta bwana, sisi tuna kampuni yetu iko USA. Kwa hiyo mikataba hii, ile sheria ya kuvunja mikataba au nini itumike ya USA. Umeona bwana, sisi kampuni yetu iko USA, hatuwezi kutumia nani sheria za nini za Kitanzania. Kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kwako wewe ina sound, ah, si sheria tu ya Kitanzania, si nichukue tu mkataba tusaini tumalize, kama ndio hicho kina, kumbe ile ni part ambayo muhimu sana, kwa sababu you cannot fight a court case in USA. It's so expensive kule.
Unasikia zile namba zao tofauti na huku.
Sasa.
Ukiwa huku umepata endorsement ya USA lakini uko unaishi Tanzania. Huku unaweza ukajimudu nauli kwenda mahakamani chap tu haraka.
So
Umeona, sio issue tena. Lakini nauli kwenda USA ni issue kubwa sana.
Sawa sawa.
Hata hizi fees za lawyers wetu affordability iko kidogo. Umeona eh? Unaweza ukabatwa kidogo, lakini ukienda USA yani mpira umeshaanza, umeshafungwa tatu. Kwa hiyo kuna Yes, so hii ni part moja tu na mara nyingi ni ya muhimu sana kuangalia kitu ambacho kinaitwa kwenye sehemu ile inaitwa sijui nini law sijui whatever, kwenye sheria ambayo inatumika katika kama kuna issue ikitokea ni kitu cha muhimu sana.
Kwanza kwa masaa tuanzie hapo.
Lakini kuna issue nyingine tena unapoangalia yani kwa nini mkataba wanaforce sana twende haraka haraka, kwa nini? Kwa nini bwana, yani unataka wiki ijayo tumalize sijui na nini na nini? Take your time. Umeona, as far as you want this, take your time.
Umeona, umerudi pale pale kwenye mistake ambayo unataka
Yes. Kwa sababu yani kuna deals zingine unaweza ukachukua hata miezi 3, 4, 5 kunegotiate mpaka kwenda kusign. Yeah, imeshanitokea hiyo mara mbili au mara tatu au mara nne. Yeah, mnakaa tu mnegotiate kwa sababu ya size ya deal yenyewe ni kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa uangalie katika kila angle.
Yeah.
Kwa mfano unaweza kwenda kwenye kampuni ukaambia bwana, we price yako ni kiasi gani? Ah, haraka haraka tu unataja kiasi fulani. Hujafanya research ya kampuni inapata vipi fedha, generation yake inakuwaje? Yani ile kampuni revenues inatokea wapi?
Inatokea wapi?
Unaona, sasa kitu kama kile wewe unaweza kutaja in T shillings hela yoyote unayotaka wewe mpaka ukafika mpaka hata bilioni 1. Lakini kwao ni kama huyu jamaa tunasaini kesho. Unaona?
Unafurahi.
Yeah, unafurahi sana. Yani kwenye akili zao wao, yani jamaa huyu mbona atuchelewesha, tusaini kesho tumalize issue. Kwa hiyo mimi nikienda kwenye meeting nakuwa najua kila kitu kuhusiana nao jamaa. Yes, hata ile price ambayo naenda kuitaja pale probably yani nimewachia kama 20% hivi ili tuweze kunegotiate hapo mambo yaweze kumalizika. Lakini gap haiwezi kuwa vile huge kwa sababu ile value ambao wao wanavyopata fedha, zile revenue na wewe value ambao unaiongeza pale, unaweza kuwa unaongeza value kubwa sana, lakini wewe mwenyewe umejishusha kwa sababu tu labda hujajua wale jamaa kiasi gani wana generate hizo revenue kwa level gani, kwa ukubwa gani.
Vile.
Kwa hivyo vitu vyote vya kuangalia kuna kunegotiate. Yeah. Usiassume tu kwamba jamaa leo wale wana hela. Unasikia hizo?
Yeah. Ndo tuko hivyo.
Yeah, kiasi gani? Unaona, yani wanaenda far kiasi gani? Unaona kwambia jamaa unaongea naye hivi. Kuna story moja imeusha kweli. Juzi tu. Mshikaji alifungua kaduka zake kadogo tu. Lakini kakiplani vizuri sana, anaweka nguo zake ni very expensive yani. Nzuri za kabisa kama hizi suti hizi na nini. Kumbe jamaa ana mzigo kweli kweli yani. Umeona? Neighbor naye ana duka. Lakini yule neighbor yule bwana anajua biashara zaidi ya yule mshikaji. Kwa hiyo akawa anaenda kuomba mshauri, bwana hivi unafanyaje? Mbona duka lako liko vizuri, mzigo unaenda, wateja wanakuja, unafanyaje? Jamaa akamwambia, bwana sikiliza kwambie. Mimi nafanya hivi, nachukua mzigo hapa, naleta hapa mzigo, thamani yangu ni hivi. Kumbe yule jamaa ana fund kushinda hata yule mshikaji. Ni kwamba tu hakujua hizo pattern hizo, password kadhaa kadhaa.
Sawa.
Akamwambia basi poa, nipeleke basi unapochukulia mzigo. Akaenda mpaka sehemu ambayo anakuchukulia mzigo huko nje ya nchi huko. Akaenda akarudi Tanzania. Ah, okay bwana, nashukuru sana umenisaidia, nimechukua mzigo na mimi nauza sasa hivi, wateja wanapenda bidhaa nazochukua, kumbe mimi niko nachukua sehemu tofauti. Vitu kama hivyo. Akaniambia, "Hey, bwana, vipi kimapato sasa hivi kwa mwezi? Yanaendaje kwako wewe?" Bwana yule jamaa anauliza hayo maswali yote, kumbe yeye alikuwa ana uwezo mkubwa, ana capital kubwa kushinda yule mshikaji. Saa nyingine ukistructure biashara yako vizuri, like yani ikawa tu excellent, yani kile department uko vizuri, stock unaziweka vizuri, mpangilio, clothes ziko zina quality nzuri, system zako zinaonyesha pale kabisa bwana, stock zangu ziko hivi, hakuna hizi no.
Kona kona,
Yeah. Stock ziko hivi, price zangu ziko hivi, Hivi ndio revenue yangu. Jamaa alikuwa honest, anamueleza ili ajifunze biashara. Kumbe mshikaji anayemuuliza anauliza ili ajue, ili anunue duka lote lile. Ushaelewa? Yani alikuwa na plan ya kununua. Mwisho kama basi sikiza kwamba mimi nataka ninunue hili duka. Unaonaje? Lakini ameshajua data zote.
Data zote.
Ameshajua kila kitu. Unaona, kuhusiana na wapi anachukua mzigo, kiasi gani, duka lina thamani gani. So anachomwambia yule jamaa kama bwana kiasi gani? Unaona sasa hiyo amebananishwa, maana jamaa kashatoa siri zote. Anaambia bwana kiasi gani sasa hili duka unazungumzia? Jamaa kiasi alichokitaja, uzuri alikuwa honest. Akataja kile kiasi na jamaa akacompare na the way vyote alivyomueleza before, akaona niko sawa, na kweli jamaa akanunua. Kwa hiyo angalia watu ambao unaongea nao saa nyingine, saa nyingine anaweza kuwa ndo investor wako, anaweza kuwa capital.
Ndo buyer.
Yeah, lakini kwa sababu huyo jamaa angekuwa sio legit, yani angekuwa na kona kona, hana mpangilio wa biashara yake hata kama ikiwa ndogo. Yani mpangilio wa stock zake ziko mzigo kiasi fulani, kiasi fulani na generate kwa nalipa kodi na vitu vyote hivi vya muhimu. Yani operate ile startup yako kama huge organization. Yani mpangilio sahihi unaweza ku attract investor wote, hata kama faida isiwe kubwa sana, lakini mpangilio wako pia unavyoendesha, unaona huyu jamaa ana potential 2 years from now ku expand kuwa mkubwa zaidi. So, all that.
Na mtu aende kwa mtu tu empty mtu.
Yeah.
Kabisa.
So hiyo katika ile point ya kujua huyo ambaye unaenda kufanya naye kazi, umeona? Hao jamaa wanatujua. Wakija kwetu sisi akupigia simu tititi, bwana Matukio, nataka tufanye kazi ya nataka utangaze kitu fulani fulani, washakujua kampuni na watu 100.
Wewe unafikiri Matukio kapata NMB bure?
Bana
Ona ana jambo.
Ni kama
Tap tap.
Tap tap.
Unajua nikwambie kitu, kama saa nyingine naona kama ni kama vile dada zetu au girlfriend zetu au whatever it is. Hawa wanawake wamepewa hicho kitu sana. Ni kama Yes.
Niko hapa kwa niaba yao.
Yani ndugu yangu ni kama vile mashine. Yani ukimtext tu hello, ndugu yangu yani ni kama Google vile, ameshajua kila kitu kuhusu wewe.
ChatGPT.
Huwezi kumdanganya tena. Akisema yes. Akisema yes. Just know yes. Yani kakubali mwenyewe kutoka na anajua kwa nini amesema yes. Na why na muda gani timeline yako itaishia hapa, kila kitu unajua. So saa nyingine nakaa hivi nasema da, hata sasa hapa nimwambie nini, kashajua kila kitu, unajua zile. So it's getting harder and harder and harder kwenye
Sister Zaid, nataka uniambie
Yes.
vita gani kama mwanamke ambao unapitia nayo hizi ya kimya kimya kwenye shughuli zako hizi unazozifanya?
Bismillah.
Amen. Nasemaje, Rahman Rahim?
No, bismillah, yani Si nikaongea kitu sicho.
Bismillah. Okay.
Vita bwana hazikosekani. Vita zinakuwepo. Nimepitia na tuseme sasa hivi sio vita tena, sasa hivi ni tuseme kama umeweka series ambayo ushai kuitazama before. Kwa hiyo unajua mwisho wake. Vita inayokuwepo mara nyingi kwenye upande wa real estate kwa sisi wanawake ambao tuko, uombe sana ukute ilo eneo unalofanyia kazi mko wengi. Kama mwanamke kwa mfano nazungumzia sasa hapa saizi tuko wengi wanawake eneo unalofanyia kazi, tuseme tunaofanya kazi hiyo tulikuwa wengi. Before tulikuwa wachache sana. Hapo ndo ilikuwa vita kubwa. Ndio maana nasema kama series ambayo unajua mwisho wake. Before ilikuwa mtu anakuhofia lakini hakufahamu vizuri. Kwa anatangulia vita kubwa, anatangulia kwa ona kumwambia vitu yani kuhusu wewe ili ukifika usikubalike. Ehe. Mtu anafika, unajua yule Zainab ana nani, ana nyumba anapangisha bei sana. Au wewe natokea mfano unataka nyumba, unamfuata Noeli, Noeli natafuta apartment, atakwambia namjua Zainab, achana naye. Mbona kuna mtu fulani kaniambia hivi na hivi, naye anafanya kazi kama yeye. Kaka mmoja kaniambia 1 2 3, nyumba zake anapandisha bei sana, sio nini na nini. Mimi sipangi bei hizo. Sasa tunataka tuwajue bei haipangwi na agent. Bei zinapangwa na owner.
Owner, yeah.
Sisi tunafanya kushauri. Kwa vita inakuja pale mtu anapotaka kukandamizana, anataka anatafuta neno. Yani vita ya kukandamizana sana wafanya biashara. Hiyo ipo. Hiyo ni vita kubwa ambayo iko kwenye real estate, iko kwenye Kariakoo, iko sijui wapi, ila natakiwa ujifunze jinsi ya kukabiliana nayo tu. Hilo ndo nani. Kwa hiyo sasa hivi nishavuka huko, yani siangalia tena mtu akishasema tunaambia bwana Hiyo katika kutafuta riziki. Lakini before nilikuwa sijaliweka hivyo sana. Ilikuwa mtu unaumia, unaona inakuwaje? Ina kudhurumiana, yani kuna vita hizo za hivyo, yani mimi wewe umeleta dili tunaelewana kabisa. Wewe una nyumba, mimi na mteja, nakwambia kabisa tutapata commission tugawane. Kabla haijatoka, ushaenda, ushazunguka kwa mteja, ushaenda kumwambia sikiliza mimi nina issue nyingine na nini. Yani kuna vita vita fulani fulani ambayo sidhani kama iko kwenye sehemu zingine. Kila biashara ina vita aina yake. Huku hiyo ya kuzungukana, kupeana vitu ambavyo nini.
Kuzungukana.
Na ndio maana nimepita kwenye vita nyingi ambazo sio nzuri kuziweka, ndio maana unaona kama najaribu kufilter.
Okay.
Lakini sasa hivi kwenye kampuni yangu pale kuna ofisi mbili nikuonyesheni.
Yes.
Tembelea, karibu tembelee, nitakuonyesha. Karibuni sana.
Sasa, I will.
Tafadhali.
Kabisa.
Njoeni pamoja na watu wengine.
My team hapa.
Yes, karibuni muone. Nami nina studio na nini, nataka muone kwa nini nimefanya vile. Nimefanya vile na ofisi mbili pale. Zile nimeweka kwa ajili ya agent wengine wadogo wadogo.
Okay.
Ehe.
Nice. Congratulations.
Yes, ziko ofisi ni kubwa, square mita 180.
Wow.
Ina department mbalimbali, lakini zile ofisi mbili najua nilipotoka, vita tulizopitia, na kuna wenzangu ambao wanapita kama nilipopita, wanaanza hawana rent ya kulipa anywhere, sema na ofisi. Kwa hiyo nimetoa opportunity, mtu anakuja pale, anatumia ofisi pale, anaongea na mteja wake.
Working space.
Mimi labda nina nyumba au mimi nina client ana nyumba, anakuja ofisini, tunazungumza, tunafanya biashara pale, anampigia mteja wake, wanakutana pale, sio kwenye coffee shop tena kama zamani, sijui una appointment na mtu, mimi ndo nimekuita wewe, kwa hiyo lazima nikununulie kitu. Sababu mimi ndo nimekuita, njoo tukutane labda kwenye hii cafe shop.
Kabisa.
Naomba nikununulie maji nini. Kwa hiyo naiua hiyo nimeweka pale, unakuja unazungumza, tunafanya biashara, tunachania pale. Sasa pamoja na kuzindua hiyo, tayari kabla watu wengine wanakuja kutumia, wengine tayari ndio hiyo vita nakwambia. Hamna, wewe unaoshaona mtu anatoa ofisi ya bure? Umeona? Hamna, pale lazima pale. Yaani lazima. Sasa tujifunze, yani tuache kusambaza vita na chuki, tujifunze kufanya kazi kwa pamoja. Ukiangalia real estate Ulaya, angalieni kwenye OC, sijui the nini, series kibao za real estate. Mmoja ana ofisi, wengine wote unaoona pale wanafanya. Sio kwamba waajiliwe.
Sasa
Ni teamwork.
Teamwork, yeah.
Teamwork.
Yes, unatafuta, unaacha pasenti, mnafanya nini, ndio hivyo. Tukitaka kuwa stingy ndo hapo
Ndio kizaizai kinapoanzia sasa.
Tunaishia pale pale, tunaendelea kuangalia series ambazo watu wanaendelea. Tunapigiana tu simu, umeona episode hii imetoka, episode hii haisaidii. Angalia hizi tunazoangalia movies, series nini, ni maisha ambayo ni iwe kama shule. Yani tunaangalia kwa mfano hata ukiangalia labda hiyo The OC, sijui Selling Manhattan, sijui nini. Jamani, pale unatakiwa ujifunze jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea, how to close deals, nini. Unaona vitu viko pale, sio unaangalia for fun. Kwa hiyo ili unavyoangalia na una practice.
Napenda hiyo.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo. Vita ziko lakini tusiziendekeze jamani.
Yes. Nataka mniambie ni mipaka gani inalinda amani yenu wakati mnajenga ufalme wenu.
Falme.
Yeah.
Like unavyojenga ile labda kampuni ama
No.
Yaani ufalme wako wewe kama wewe sasa.
Ufalme wako yani kama wewe, like your own peace.
Your own peace.
Oh, peace.
Mipaka gani ambayo inalinda amani yako wakati unajenga ufalme wako?
Ni kuto kuweka your private life open kwenye business. Ukitaka kuharibu, chukua maisha yako yachanganye kwenye ufalme wako wa biashara. Yani your life, kwa mfano mimi sasa nazungumzia mimi wa real estate. Maisha yangu lazima ni post, niende nitengeneze video za nyumba, nionyeshe video. Kwa hiyo ukiniona hata wewe saizi ukiingia tu hapo utahisi unanifahamu sana. Kumbe wala. Unaelewa?
Sasa
Yani kinachokufanya wewe uhisi unanijua ni vile nimepita, nimefanyaje, nimefanyaje, lakini a. Ehe, nani ameona umeposti pa kulala? Nani ameona ni moja moja tu unashtua saa nyingine hivi, lakini ukitaka ujiharibie, peace yako iondoke, ufalme wako uvunjike, chukua maisha yako ya nyumbani, ya mimi ni mama, ni mke, chukua yale, njoo yachanganye hapa moja kwa moja, sababu utamix mambo kabisa, especially kama una own business.
Peace.
Wewe ni CEO somewhere. Don't mix things. Emotion nini, sababu zitakuja hapo nini, friendship hapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ufalme wako unajengwa, lakini unaangalia vitu vya kumix. Si nani sana friendship, Sijui relationship, sijui nini, unataka kuonyesha kwamba onyesha ndio una saizi unavyosema mitandao inakuza biashara. Onyesha, onyesha ofisini kwako kwa sababu you are proud of yourself. Onyesha ofisini kwako, onyesha nini, nyumba unazopangisha nini. Chukua sasa, mposti mume wako hapa, mposti mke wako pale, sijui nini, mara umeposti mara kwa unachanganya. Kesho sasa binadamu sio mbuzi yule.
Kabisa.
Ameenda huko anakunywa zake soda kwa mangi, wanakutandika na pointi moja, yani kauli moja tu inaua moja kwa moja peace.
Sasa.
Ehe.
Sasa.
Yes, protect your own peace.
Protect your own peace. Eh?
Yeah.
Vipi ndugu yangu?
Ah, sijui hata nianzie wapi, yani kwenye hiyo engo ya peace ni pana sana.
Sana.
Sana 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 sana. Labda peace kwangu mimi ni kwa sababu ya kazi zangu zinataka kufanya. Zinahitaji utulivu, zinahitaji upate peace uweze kuwa creative. Kwa hiyo sitaki chochote kile kini hold back. Umeona? Chochote kile. Kwa hiyo najaribu kuangalia kama labda let's say kuna challenge au kuna project ambayo natakiwa iwe done, yani labda kesho. Siku hizo waga peace hakuna tena. Yani peace inakuwaga haipo.
Kichwa kinaendaje?
Yeah, kichwa kinaenda lesi sana kwa sababu kati ya kwambia bwana ni kesho, ujue kesho uko umejipanga vizuri. Yes, kesho. Lakini mimi niweke kwenye engo nyingine. Kwa mfano, kazi nyingi ambazo over time tumezipata ni zile ambazo wateja wamekosa peace na wanatakiwa kufanikisha kitu fulani. Kwa hiyo unakuta mnapigiwa nyie, au brand fulani imechafuka huko, biashara hakuna, CEO labda yani iko kwenye matatani sana, na wapigie simu nyie mara mwisho. Kwao nimejifunza hiyo peace jinsi gani ambayo unaweza uka, yani kwenye biashara yani kuna the way ambavyo unatakiwa uitengeneze, sijui nikwambie vipi, yani kama issue ikitokea ile ndo deadline kesho, alafu umeshindwa kudeliver, peace pale waga haiko kabisa, lakini inatakiwa upatikane mtu ambaye anaweza kufiti pale. Ukiweza kuitumia opportunity hiyo, you're good, umesha secure client.
Sasa.
Kwa over time unakuta mtu anakupigia simu kwamba bwana, nimekwama kabisa. Mfano unapigiwa simu, mfano huo unapigiwa simu, bwana, nimekwama kabisa, yani nimekwama, yani kesho na event, hamna mtu aliyotengeneza bana, hamna mtu aliyefanya red carpet, hamna host, tunafanyaje? Alafu mimi investor wangu amekuja, unajua event ni saa 4, tunafanya vipi? Oh, sasa unampigia simu mtu ambaye unajua huyu jamani, nikimpa kitu huyu no matter what atahakikisha Atadeliver.
Atadeliver, eh?
Unampigia sasa Mangoma, bwana bwana, sikiza nikwambie kitu, kuna kitu moja moja mbili tatu nne tano. Mimi siulizi sana maswali, nakwambia bwana, okay, nimemaliza hiyo, mimi najua nimpigie nani, namfanyia nini, hata fedha budget usitumbe. Yani kama ikishakuwa deliver, yani hiyo ni opportunity ya peace ni kitu kikubwa sana. Hata kwenye vita ikitokea vita, wanasema kipindi cha amani ndo kipindi cha kuilinda. Tusiende huko sana, lakini nachokimaanisha ni kwamba mimi nataka ni channel kidogo kwenye peace, kwamba kiasi gani kwenye biashara unaweza kaitumia pale ambapo CEO ana pressure, wewe kama labda marketing agency, wewe kama labda guy katika kampuni, unaweza ka protect ile peace ya yule mtu, then you make a big deal. Unaweza ukapata promotion au unaweza ukapata kazi nyingine ukawa recommended. Kwa nini wewe umenipigia mimi? Kwa sababu umenipigia mimi kwa sababu unajua huyu hata nikimpatia, sijui atafanya vipi, lakini atadeliver kesho. And then yule client atasema, "Eh bana, asanteni sana sana. Sasa tutafuteni basi siku nyingine tukae chini tena tuongee vitu fulani fulani, si ndio?"
Sasa.
Sasa pale sasa unapata contract ya miaka 4, 5, 6 from there. Lakini ni sehemu ndogo tu sio kama una service nzuri sana kushinda watu wengine, lakini umeenda katika ile moment sahihi kabisa ambayo hamna peace, wewe umeleta peace.
Sasa.
Umeprotect biashara, right?
Yeah, that
Yeah.
I love that.
Yeah.
Nataka mniambie kitu kimoja, sawa bana. Ni Afrika gani mnayoijenga kwa makusudi kupitia kazi yenu?
Swali zuri sana hili.
Swali zuri sana. Sana sana, kuna kitu Sana.
By the way, ana maswali mazuri. Almost all of them.
Sana sana sana.
We are almost finishing here. Lakini kwanza nataka mnipe madini hapo.
Sawa.
Nipeni hiyo. Ni Afrika gani mnaijenga?
Kuna kitu kinaitwa wasted potential. Wakati podcast inaanza tulikuwa tunazungumza off record. Kuna vijana wetu Wengi sana wa Tanzania ambao tumesoma nao, unajua kabisa kipindi ambapo uko shule hao jamaa walikuwa wana perform vizuri sana, waza darasani, au mtu unaona kabisa huyu ana potential fulani kubwa sana, lakini inawezekana ile potential iko wasted sasa hivi, auoni akifanya vile ambavyo unaona kabisa itakiwa afanye hivi.
Sasa. Sasa.
Mimi sina uwezo mkubwa sana, potential yangu sio kubwa kama yule jamaa alivyokuwa, lakini mbona mimi nafanya vizuri kushinda yule jamaa? So kuna imagine wasted potentials ngapi ziko Tanzania? Ziko nyingi sana. Sisi tuko talented sana.
Nyingi sana.
Yaani mtu amemaliza shule, amesomea labda IT, lakini ukimpeleka sijui kwenye mambo ya nini nini huko anafanya.
Yumo.
Yaani ukimpeleka kwenye nini yupo.
Yumo.
Watoto wanafanya mambo mengi.
Sasa.
Jamaa anasema, "Jamaa, wewe unawezaje kufiti kote kote?"
Noma.
Yaani hizo ndo potential ambazo tunazungumzia. Hata inapokuja kwenye issue labda let's say ya music, umeona issue ya kuwa influencer, inawezekana mtu mwanzoni hajagundua kitu chake ni kipi.
Kipi?
Kuna wengine wanajua kitu chao ni kipi. Mtoto wangu mimi anajua anataka kuwa doctor, lakini kwa mtoto mwingine yeye ana potential tu.
Sasa.
Ukimweka kwenye mziki anaimba, ukimweka huku na nini. Nikupa story kwamba kuna dogo moja akaniuliza, "Ah, anaita uncle, kwani wewe unafanyaga kazi gani?"
Sasa.
Right?
Noma sana.
Kumbe mi nikasema sasa nimwanzie wapi, kwa sababu nafanya vitu vingi sana. Kaambia basi mimi nafanya mambo ya tech. Nikampa tu hiyo kitu kwa sababu nimeona anaingia kwenye nini, akasema tech, nikamwambia ya, mimi mwenyewe napenda tech sana. Kaambia ah, unataka kutengeneza product yoyote labda au una idea yote ya mambo ya tech, tunaweza fanya wote.
Nice.
Akaniambia mimi nataka niunganishe Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, alafu zote viwe kwenye application moja. Alafu niliacha kuongea naye dogo pale pale, akasema hii next generation yeah.
Sasa. Wow. That's amazing. That's amazing.
Yeah, kwa mtoto wa umri gani?
Nikasema what? Almost 10 right now.
No.
Yeah. Kwa hiyo
Huyo ni ana akili sana.
ana akili sana.
Kwa kufikiri tu yupo
Kabisa.
Yes.
tayari.
Si ndio? Yuko tayari kwa hii dunia tunapoenda sasa hivi. AI, data, sijui yeah,
Watoto wa siku hizi wako very smart.
Sana.
Very smart.
Sana.
very
Unless akutane na mzazi ambaye alikopa ni kama bado yana mambo ya kizamani zamani, ya ukoloni ukoloni yani.
yes. Yes.
Na sasa hivi pia tunaweza tukasema asante kwa walimu, wameweza kujiongeza. Unajua na wenyewe sasa hivi wamekuwa wamejiongeza sana kusema za kweli, kwa sababu sio kila mtoto ambaye smart anasoma international though.
Right.
If you notice.
Yes.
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 Kuna watoto ambao very smart hawasomi huko.
Yes.
Kwa hiyo tunasema walimu nao washukuriwe sana, wanajitahidi.
Yes.
Yeah.
Shout out kwa walimu.
Yeah, lakini nikwambie kitu kimoja. Umeona huyo dogo ambao nilikwambia kwangu, huyo ambaye ametoa hiyo idea kwamba anganishe vyote atengeneze kitu chake kama hicho. Anaweza kuwa ajui hata inatengenezwa vipi, ajui kufanya kodi, lakini kashakuwa na ile vision fulani. Sasa ambaye anakuwa karibu naye mara nyingi ni mzazi wake. Kwa hiyo nadhani as we go, as we progress na hii digital transformation inayotokea sasa hivi, mambo AI na vitu kama hivyo, social media na vitu kama hivyo, nadhani wazazi pia wabadilike kuwa kama talent managers fulani.
True.
Inaweza kuwa sio kwenye mziki, nikisema talent sio kwa mziki,
Sasa.
Kwa
Kabisa.
kwenye kila sekta.
kila sekta.
Kwenye kila sekta.
Aangalie huyu talent, maanake unaangalia potential ya mtu na unaweza kuidirect. Yani tutoke katika ile kwamba mimi mzazi wa mtu, iweke pia kwamba mimi bwana, mimi ni talent manager.
Project
Yeah, ni
Yeah.
Mbappe, mtoto wako unaona anakiwasha kweli kweli.
kwamba yeah,
Mpeleke academy nini eh.
hizo direct tu, sio kwamba unatakiwa ufanye vitu vingi sana. Kuna academy unampeleka,
Sasa.
Na siku hizi amejaa kibao maakademi hapa jamani.
sasa na kama
Kabisa yani. Au pia hata mnaanza Jumamosi ile unakopa unaenda naye mtoto anaenda kucheza football nini.
yes.
Yaani hata mtoto unajua anavyokuwa anamuona baba yuko nje au mama yuko nje. Yaani ndo anazidi hata ile mukari wa kufanya kitu.
Yeah.
Kabisa kabisa, na sio tu kufanya hivyo, yani how long you do it, kwa sababu kuna muda fulani unaweza kawa wewe umeshafika muda fulani huko umeshachanganyikiwa na biashara zako na nini, au ujali sana kuhusiana na udogo kasha graduate sasa hapo, lakini umeshasahau miaka 10 iliyopita udogo alishaniambia hii idea,
Anaona like wow, this is beautiful. Sasa. Sasa.
unaona potential yake. Sasa ndo hapo katikati vitu vinapotea, kwa sababu anakutana na group lingine, anamwambia bwana, sikiza, tufanye kazi fulani fulani. Kashatoka katika ile kitu ambacho anakiweza, kwa sababu sio kila potential haimaanishi kwamba unaweza fanya kila kitu pia. Kuna mahali pia unaweza zaidi, unaona eh?
Sasa, sasa.
Kuna mahali unaweza zaidi kuperform zaidi.
Zaidi.
Ushajua kabisa huyu mtu bwana, huyu nikiinvest huku zaidi, ni kama vile biashara, investor akija anaangalia biashara gani hapa ni invest hapa, hizi zote nzuri, lakini hii inaweza zaidi, ngoja nianze nayo hii, unaona.
Yeah, sasa.
Kwa hiyo kuna katikati pale watu wanapotea, ndio iko miaka 20 mpaka 30 hapa katikati hapa. Wakishafikaga vijana, wakishafika miaka hiyo, watu ambao walikuwa wanawasimamia au watu wako, yani hapo ni kwamba wanasema wanaenda kujitafuta, sio? Akienda kujitafuta mwenyewe, wakati wewe umemwona wakati akiwa mdogo akiwa na potential, Kuna asilimia kubwa sana wasted potential zikapotea. Unless umekuwa lucky, mtu kama Dada Zainab akakuona anakwambia, "Bwana, sikiza, mimi nakumbuka wewe jamaa ulikuwa hivi na hivi. Come back, njoo fanye tufanye bora." Au mtu mwenyewe ajitambue, ndio anasema vijana jitambue, ni sijui nini. Kwa sababu hiyo, yani ukijitambua maana utafute potential yako ni nani, unaweza kitu gani. Sometimes you exercise, experience vitu vingine, kama kuna challenge, accept it. Umeona kuna vile labda mtu mwingine unaona labda umeenda kwenye dili na nini, kuna challenge imetokea, mtu anaogopa vitu kama hivyo. No, unaogopa polisi, unaogopa nini, unaogopa kila kitu, fear, fear, fear.
Yani unatakiwa kubali.
Like, easy ukiingia kwenye biashara.
Mbaya sana. Mbaya.
Na mfanyabiashara usipoanguka once huwezi kujifunza.
Huwezi kujifunza.
Unatakiwa uanguke, yani uishiwe kabisa, yani watu yani wakucheke kabisa, ile inakupa nguvu ya kunyanyuka na kuendelea mbali sana.
Design before kusahau, sisi naturally tumezaliwa na kitu kinaitwa nini, African fighting spirit. Hiyo iko tayari. Yani sisi tuko blessed kwenye hicho kitu. Yani ni kitu ambacho ukimwona matukio hivi, ah, jamaa anapambana hivi, ile ni spirit ambayo iko ndani. Unakutana na mtu kama huyo huyo.
You will never take it.
Yeah, lakini watu wachukulii serious kwamba iko kitu tayari ushazaliwa nacho. Hiyo potential achana nayo. Yani hiyo spirit tayari unayo. Sasa ndio wazee, sijui ndio nini, lakini
Wazee ndani yako, yani pale kati.
Noma sana.
Iko hiyo. Unaona kama hujawahi kuona kama watu labda, let's say Nigeria.
Noma sana.
Nigerians wako aggressive sana.
Sana.
Very.
Kile alichokuwa nacho ndani ni wanatumia ile African fighting spirit. Wanavyoinvest, wana invest aggressively.
Kenyans pia.
Hata Kenyans pia wanavyoinvest, wana invest aggressively. Wewe mtu anakuambia, "Bwana, biashara, tufungue restaurant." Ah, bwana, mimi naweka tu milioni 1 kwanza kwa sasa. Unasikilizia. Mwingine anakuja na drop 100 million.
Hapo hapo kwenye kusema mtu naweka milioni 1, unakuta kwa mfano kama kwa sasa hivi unaona kwenye video zangu nyingi natangaza na apartment nauza, unaanza kuweka dola labda 5,000, kwa sababu ndio pande nilizopo natolea mfano hivi vile hivi, mtu anasubiri. Unajua kwa Watanzania, sio Afrika wote, Watanzania wengi tunapenda tuone hela kwenye akaunti imefika kama namba ya simu 0744272727, ule urefu ndio najisikia sasa
Sikia raha, ile mikato ipo kama mitatu hivi ya.
Big it.
Lakini ukimwambia kuna nyumba hapa inaisha 2028, unaanza kulipa sasa kidogo kidogo unachokipata ili uende kuendelea kufanya, inakupa fursa ya kufanya mambo mengine. Awe msubiri ikifika 2028 labda January, jengo lishaisha nini, anakuja sasa. Ah, Dazai, unakumbuka uliniambia hivi na hivi, sasa hapa hapa hivi na hivi na hivi. Ndio hiyo tunaosema hapo kwamba tunasubiri, yani tunapenda kuji nini
Kuji fear nyingi tunajiwekea.
Fear nyingi sana, alafu kitu unaanza
Tapigwa hiyo 28, nife katikati hapo. Oh, unawaza na kudenje.
Umeelewa? Mambo yanakuwaga mengi hapo wewe.
The outside.
Sasa hapa nikifa katikati hapa hivi kwenye 27 hapa, hii yangu inarudi, watapata tu bana, heri tu nikajenge nyumba yangu. Unakuwa unaogopa.
Kuna mteja wangu mmoja kaleta eneo lake anauza, anasema, "Da, nikijionaona Zai mwakani kwa tochi sana, hebu niuzie hapo." Nikamwambia, "Kwa nini?" Nikamwambia, "Sasa hiyo sio." Akasema, "Hapana, nataka niuze, alafu nampa mtu na mimi nipate kitu, sio nimekufa watu wanagawana."
Wanagawana tu.
Na wagaia na wagaia nao baki na mimi natumbua taratibu. Nikamwambia, "Kwa hiyo sasa unakaa wapi?" "Ah, napanga tu. Kila mtu afe na chake." Kwamba yani mimi nihangaike, nimejinyima sana nije niwape watu eneo. Mi nauza, nawapa hela, naenda kununua, nataka nione nao wajichallenge. Point ya mzee na wao wajichallenge. Anauza eneo dola milioni 1, sio?
Yes.
Ana watoto watatu, anawapa laki mbili mbili kwa hesabu yake, anabaki na 400,000. Yeye anasema atajua anachokifanya. Si ajabu ameshajua nini, anajua anachokifanya. Anakuangalia 200,000 unafanyia nini, na wewe kajichallenge huko mbele kama alivyojichallenge yeye.
Sasa.
Umeona sasa, kwa uoga sasa hivi wa vijana anaanza kuona huyu mzee vipi nini. Ukiangalia kidogo kama ina make sense, kidogo kama ina ustingy ndani yake, kidogo kama unaelewa, lakini naye anataka kufaida hicho kipata sababu mpata uzeeni, yani hivyo. Kwa hiyo sisi wenyewe tunapenda kuji squeeze, kujibana kwenye kakona fulani ambako sometimes ndio hicho unavyosema mtu, yani jiachie, fanya vitu, ogopa uoga.
Yes, nikiongezea hapo au kwa lugha nyingine, kama African fighting spirit ikiwa ni labda ni neno gumu sana, kuna kitu kinaitwa kama hustle gene. Yani kama is the DNA ambayo mtu anakuaga nayo. Ujaonaga watu wale kashashindwa hii biashara, bwana, wewe umefeli, umepata bonge la loss, Kesho kafungua nyingine, anaendelea.
Fungua nyingine. Na anaweza akafeli vile vile.
Vile vile.
Huyo mimi sasa huyo.
Kesho kaenda nyingine kafungua.
Nice.
Huyo mimi kabisa. Yaani mimi saizi nauza maji yamefeli, kesho ninauza juice. Asubuhi mapema tu.
Sasa unajua ni nini?
Juisi ikifeli tutauza hata barafu.
Hiyo spirit hiyo kila mtu anayo, inabidi kuactivate tu. Una activate vipi? Kwa kuangalia mtu fulani anafanya nini. Saa nyingine unaona, "Ah, mbona yule anaweza? Mimi nilivyokuwa naona huyo jamaa ana fly na private every day, alafu anakasirika eti nini engine yake imeharibika, hawezi kusafiri business." Nilikuwa sijalala kama siku 2.
Namwanzia au?
Yeah, no, nafikiri yani hizi rich people problems zinakuwa zinazingua Lakini mimi matatizo yangu sio hayo kabisa.
Kwa sababu wewe sasa una nani?
Yani mimi I can fly hata economy faster kama na kwenye kikao nita compromise, nitaweza kufika. Like, yani sina hizo 24/7. Ukinipigia saa 8 usiku nimo, saa 9 usiku bado you're not there yet. Kwa hiyo sasa hiyo vitu vyote ndo spirit yenyewe hiyo sasa nafanya kazi. Nitakuonyesha kwenye maeneo tofauti tofauti. Kama hustler ama ni mtu ambaye una fight ama ni mpambanaji tunaita, yani inabidi uwe tayari kwa 24/7 notice. Ufanye mtu ambaye labda let's say mimi I'm a manager, right? I'm a business executive. Muda wote partners au investor ananipigia simu, yani mi kama silali vile. Kumbe nalala nasinzia, lakini labda natafuta the way, najua kabisa hao jamaa wanaweza kanipigia simu anytime. Uweke katika hiyo, ujiweke flexible kwenye hiyo kitu kwamba ikifika saa 10 usinipigie simu, no. Muonyeshe kwamba bwana, mimi unaweza kan reach anytime.
Hapo naweza kuingilia hapo, nataka kujibu hili swali kwa njia nyingine, kwa sababu umeniuliza, niulize swali lako hili.
Ni Afrika ya aina gani unataka kuijenga kupitia kazi yako?
Ehe, kwa sasa hivi kwa Afrika ambayo mimi naiona na ishajengeka tu. Ndio maana unaona hata wazungu wengi wanakuja sana Afrika. Afrika tulionayo ni Afrika ambayo ni nzuri sana na inayokuja ni ambayo inapendeza zaidi. Kwenye upande wa uwekezaji, wazawa Mwenyezi Mungu kawajalia, wamejua, Waafrika wamejua jinsi ya kuwekeza kwenye Afrika yao. Zamani watu wa Afrika wengi walikuwa wanawekeza zaidi nje. Nafikiri tulikuwa tuna ile bado ulimbukeni nini.
Ulimbukeni.
Sasa hivi vijana wanafanya kazi nje, lakini anahakikisha nyumbani anafanya kitu ambao ni Afrika, haijalishi wapi.
Sasa.
Kwa hiyo Afrika ambayo tuko nayo sasa hivi sio hii ambayo tunaiona, na hichi kitu ndo unagundua hata watu wazungu wengi hawapendi. Umeelewa? Kwa sababu Afrika sasa hivi ni Waafrika wa sasa hivi, kwanza ni Waafrika ambao wanajitambua. Mwafrika sasa hivi anajua yuko Afrika aina gani. Ehe, anajua thamani ya Afrika yake tofauti na zamani. Ndio maana ukiangalia sasa hivi unakuta hata mtu yupo Mbeya Uyole pale, Mwafrika anajua kabisa hii nyanya yangu ina thamani, na kwenda wapi, naitunza vipi, nafanya nini. Kwa hiyo hii ni Afrika ambayo tulikuwa tunaiombea na tunaitafuta.
Sasa.
Na haipaswi tuiharibu Afrika tulionayo, nasema.
Sasa.
Sababu ni Afrika ambayo ni nzuri sana, watu wengi wanakuja hapa. Ukitaka kujua hii Afrika ambayo tunayo ni nzuri na inapendeza, tazama wageni ambao tunapokea. Angalia, njoo Masaki, tembea. Usiye una pa kwenda, wewe zunguka tu, tazama majengo yanayokuja.
Sasa.
Ingekuwa kama Afrika ambayo sisi tunaiona, usingeona hii hali. Huwezi jua kama uko pembezoni ya hizi biashara ambazo mimi nafanya.
Lakini nikwambie kitu kidogo hapo hapo tunaposema kwamba sasa hivi na Africa is rising na vitu kama hivyo kwenye watu wako aware na vitu. Kuna watu ambao wako Afrika hawazioni hizo opportunity.
At all. Yani hata umchukulie tochi uminye. Haizi.
Yes. Lakini kuna mtu kama Matukio akiingia Posta, cha kwanza anachokiangalia pale, okay, lile jengo probably inaweza kuwa labda trilioni 300 lile jengo lile kwa, yani anahesabu yale majengo akiwa anapiga mahesabu, kumbe fedha ziko basi, kwa sababu kama watu opportunity ziko pia.
Sasa.
Like, ukiweza akili ndogo tu, hiyo kitu ambacho unakiona mbele yako, unajua hiyo ni bonge la investment watu wamefanya na nini, wametoka somewhere wamekuja kuinvest somewhere ambako kuna potential.
Na umeona wageni wanao invest hapa.
Yani na sio investment ndogo, ni kubwa sana.
Hicho ndo kinachoniuma sana kwamba uko hapa umekaa sehemu kwenye kona fulani mnabishana Manchester this, Manchester that. Kuna vijana wenzako wameingia hapa wanafanya vitu, wewe unatafuta bando kwa tochi.
Noma sana. Sasa.
Matokeo naomba niunge bwana, unabuku hapo niunge, sijui linachukua muda gani kwa ajili ukabishane.
Noma sana.
Baada uingie kwenye YouTube Ujifunze.
Kitu.
Kwamba hivi vile uangalie wenzako wanavyofanya. Unajua hivi vitu vingine sio mpaka darasani. Ndio hii Afrika sasa hivi ni nzuri sana nakwambia.
Yes, lakini kitu kimoja tu ni kwamba tunabidi tuwe nacho makini sana ni kwenye wasted potential. Yani sisi tuna madini, vitu vingi sana, tuna hizi resources ziko nyingi sana, natural gas, vitu kibao. Issue ambayo nahisi ambayo tunatakiwa tuiangalie pia zile watu wetu, watu kazi, kwa sababu hizi vitu pia vinaenda na watu ndo wanazifanya kazi ndo vitokee, right? Yani kama tunaweza tukarudi nyumbani kwenye mtaa kwako, fanya tu mahesabu madogo, angalia wale watu kama investment, usiangalie kama just kijana. Umeona? Angalia wewe, ukianza kuangalia kwa jicho hilo utagundua kwamba huyu anaweza kuwa bilionea, yule anaweza kuwa mtu fulani noma sana. Unaweza hujawahi kuona hicho kitu?
Swahilini kuna vichwa sana kule.
Kabisa, kabisa.
Balaa.
Lakini sasa hizo wasted potential anaenda miaka 30, 40, 50 kashamaliza nguvu and then story inakuja kuisha. Lakini tofauti sasa na market zingine. Mfano labda hii ni kazi ya watu wote by the way, sio investor, sio minister, sio hata rais, sio kazi yake peke yake, kwa sababu sisi ndo tunakaa mtaani. Sisi ndo tunawajua mtu fulani anaweza, mtu fulani anaweza hichi, mtu fulani anaweza hivi. Tuanze kuangalia kama investment na tuweze kuwa recommend sehemu sahihi kwa ajili ya kunanili. Kuna sehemu fulani huko na New York wanaita sijui Silicon Valley, sijui kama ushaisikia hiyo kitu. Huko ndo watu wanapeleka hizo idea zao za tech na nini, wanapata investment, ndo like a capital hub kwa duniani, nadhani inaongoza sana. Kuna sehemu kama hizo watoto tu, mimi naita watoto miaka 15, 16 mpaka 20 hapo, wanakaa chini wana discuss kitu bana, ah, bana, sikiliza nikwambie, mimi nimeongea na investor fulani bana, yuko tayari kuinvest dola milioni 50 kwenye project yangu. Ndo conversation zao no, normal conversation. Ah, mbona bwana usimkubalie huyo. Yani tutafute mtu mwingine zaidi, sio ndio? Wako kwenye access ya capital kubwa sana. Potential yao sio kubwa kama tunavyo.
Hapa sasa ngumu, unajua ngumu inakuja nini?
Yes.
Hapa kijana anaweza kawa na idea nzuri sana. Anamjua hadi waziri wa kumpelekea. Tatizo uzungukaji. Yaani wewe huoni aibu na unalala vizuri kabisa. Kijana anakuja na idea na unaifanya ile ile. Kama ilikuwa inaitwa Zainab's, ile itaitwa Z. Umeelewa?
Wanapita nayo.
Wanapita nayo. Sasa
Sasa hiyo inavunja nguvu kwa vijana. At least wewe una hiyo capital, si ndio? Mpe asilimia kwa sababu ameweza kucreate something ambayo inakuletea wewe.
Naweza Nikupongeze sana kwenye Unajua kitu kikubwa sana.
Yani hiyo ndio ambayo Afrika sasa Hiyo ndio inafanya Afrika sasa vijana wanaone hii Afrika aina gani, bora nika unaelewa eh? Lakini tufike pahala Afrika inapendeza, iko nzuri. Mtu uvalue idea ya mtu. Mtu anakuletea hapa labda idea yake hapa, unamsikiliza vizuri, anakuambia sasa sikiliza dogo, usimwambie mtu. Tulia, mimi namjua mtu. Kumbe hiyo sasa hapo anakuambia usimwambie mtu, ameanza kuitengenezea proposal. Inakwenda inakwenda, unakuja kushangaa ile pale unaishia kusema ile ni idea yangu. Dhambi kubwa sana. At least mpe hata asilimia 20.
Ndugu zangu, Ndugu zangu, haya maongezi ya leo masaa 3,
What? Tumefika saa 3?
Masaa 3 ambayo hayana mambo yoyote ya mahusiano. Kiukweli mmewafunza vijana mambo mengi sana.
Hivi kwa kuja na mahusiano hapa.
Hamna masuala ya mahusiano.
Bas.
Leo tumepiga vitu fulani vya tech. Sasa kabla sijafunga show, nataka niwapeni unyama. Sawa bana. Ehe, unyama kutoka NMB Bank, bank namba 1.
Tupe.
Sasa bana jamani, NMB Bank. Kwanza hapa bana, ni zoom huku jamani. Mbona mambo haya? Ehe, hii ni wristband. Sawa bana. Alafu pia wana pete. Sawa bana.
Noeli, tuseme kwa pamoja pete.
Pete. Alafu pia kunakuwa kuna sticker ambayo wewe kazi yako ni ku tap.
Tap.
Yani una tap tu. Sasa hivi sio mpaka uende sio ufanye vitu virefu, si uchanje sio ni nini, hapana. Sasa hivi bwana NMB Bank wametuletea unyama huu, kama hivi unaenda zako tu sehemu, umepiga zako shopping hapo kama my sister Zainab, umepiga zako sijui Mlimani City, piga zako shopping.
Nini.
Sio si kadi umesahau nyumbani.
Tuna tap tu mama. Ndugu yangu hapa kenda zake sijui wapi wapi huko viwanjani uko na msanii wake, bili limekuja pale, tuna tap ndugu yangu na tap Hamna sasa hivi kusema, hamna sasa hivi excuse.
Hamna cha kusema nimesahau kadi. NMB wameangalia mbali.
Sasa hivi hamna sasa hivi excuse. Alafu na pia unaweza ukaweka na sticker kwa nyuma ya simu yako na unakopo tu unaitapia tu.
Sasa hiyo unyama pia.
Shout out.
Bwana, dunia inazidi kwenda mbele, mambo ya teknolojia, mambo ya kizamani tunazidi kuyaacha.
Sana.
So unatembea na burungutu hilo la hela, mara umekaa vibaya, limeanguka.
Unataka kutishia nini?
Jomo, kesho asubuhi unaanza kupata stress, oh jamani, ile milioni yangu. Ah, ah. Sasa hivi baba ni tuna tap.
Mnatembea tena wanaume, msiwekeke mahela mengi, watu wanajua una oo, kumbe
Yes.
NMB hao wameleta nani?
NMB wametisha sana sana.
Sana.
Wala yangu, thank you so much my sister Zainab.
Asante.
High five.
Asante sana kwa
Au to tap tap, eh? Tap tap.
Tap, tap.
Tap tap. Bana, my brother Noel, thank you so much bana, nimeenjoy sana yani leo.
Asante sana.
Yani leo paka mwenyewe matukio kwanza nimepoa kwanza. Leo matukio yangu wenyewe kwanza nimepoa.
Na uje nikuuzie nyumba, usinichoshe.
Ah, mimi nakuja ofisini kwako kwanza. Nakuja ofisini kwako pale uje kunipa madini.
Na unakuja na timu nzima na Waonekane
Nakuja na timu nzima. Aya, sasa unashangaa hata mwenyewe mjini hapa sasa hivi mipango. Kuna Doto Magari za magari wanamchuzi. Unashangaa mimi mwenyewe nikaingia kwenye biashara yako.
Please, please, karibu tutashirikiana.
Au awe meneja.
Au hujajua meneja yangu huyo.
Basi mwenyewe ndo kutafuta ndugu yangu, unashangaa bana ukawa meneja bana. Eh, bwana, it was so nice, it was so good. Until next week.
Yes.
And we out. Junction Next. Peace.